Msikilizaji, hii ni sehemu ya mwisho. Sehemu ya kwanza tuliacha tukiulizana maswali ya kwamba Tristan kwa mbali kaonyesha kuvutiwa na Maida. Je, atafuata hisia zake na kumfukuzia binti? Na je, Maida atakubali au Tristan naye atatumia changamoto yao kama njia ya kumpata? Lakini vipi kwa Zain? Tukabaki tunaulizana ya kwamba nafikiri safari hii atakubali kumwacha Maida. Binao, nimeona comment nyingi sana kwamba of course watu wengine mnaruhusiwa, dini inaruhusu nini. Kwa sasa vipi kwa wakati huu atakubali kumwacha Maida aende kwa mwingine? Na vipi kuhusu Mr. Idris ambaye ni baba wa Maida? Unafikiri atakubali kumwozesha dada wa Maida anayeitwa Sumaya kwa Jovin ili kuokoa kampuni yake? Na je, baada ya kumwozesha, je, Jovin na mama yake watafanikiwa mpango wao? Hii ni sehemu ya mwisho msikilizaji, na hayo yote ambayo tunaulizana yote tunakwenda kuyamaliza katika sehemu hii ya pili, na ndio sehemu ya mwisho. Karibu sana msikilizaji, ninashukuru sana kwa uwepo wako. Langu jina ni Lucas Lumbasi. Naam. Sasa muda mfupi baadaye alikuja Zain. Msikilizaji, sehemu ya mwisho tuliona kwamba Maida alienda sehemu fulani hivi kama sehemu bar hivi au sehemu fulani hivi nzuri tu kupumzika kumsubiri Zain. Na sehemu hiyo hiyo alikuwepo Tristan pembeni. Kwa nadhani tutakuwa tunakumbuka vizuri. So muda mfupi baadaye alikuja Zain, tukasalimiana pale, nikarudisha PC kwenye mkoba na kukaa tayari kumsikiliza. Nikasema ya kwamba Bwana Zain, nimeitikia wito wako, so niambie. Zain akasema asante kwa kubali kuonana mimi, na bila kupoteza muda nimetaka nijue hata mahusiano yetu cause umeniweka gizani, afu ni mwezi wa pili sasa. Okay, kuhusu hilo bado halijakaa sawa, ila soon kila kitu kitaenda vizuri. Soon? Hilo neno napenda sana kulitumia, ila halileti maana yoyote. Mimi nitasubiri hadi lini sasa? Huoni kama tunapoteza tu ni muda? Najua kama muda unaenda, lakini hatuna budi kusubiri. Sasa tutasubiri hadi lini na tunasubiri nini? Mai, ni swala dogo hili kama I say. Kama yani unajua mimi nashindwa ni kuelewa ni kwa nini unataka kulifanya liwe zito sana. Au tutakuwa mabinamu wa kwanza kuoana. Unadhani watu wapo ambao waisha yani ni mabinamu na wakaoana? Wewe unafikiri sisi ni wa kwanza Mai? Aliongea kwa sauti, nikajikuta namfunga mdomo. Jambo ile ilimchukiza. Akanitoa mkono akaniambia kwamba nini sasa? Hadi hapo unataka nini niongee kama vile ninaogopa watu ama? Mai, unataka mimi nikae gizani hadi lini? Ona saizi sasa. Huna hata ujasiri wa kuongea na mimi. Au umeshapata mtu mwingine? Labda ndio sababu inayokufanya uniweke pembeni, si ndio? Zain, naomba ushushe sauti yako basi. Hatuko hapa kuwafaidisha watu. Mimi nimeshakwambia naomba nipatie muda basi. Kwa nini hivi, kitu gani ambacho kielewi? Weza mimi nikupe muda nini? Hivi ni mwaka wangapi wewe? Ni mwaka ngapi tunadate mimi na wewe? Afu na kwa nini saizi yani ndio ujise ni kwamba hatia kwenye ile penzi? Ina maana huna imani na hisia zako. Mbona mwanzoni ulikuwa na nani uko fresh tu? Zain, sio kwamba mimi sina amani. Wewe mwenyewe unajua kabisa ni ngumu kwa sababu ya nini wewe? Kwa sababu binamu ama? Mai, mimi sio kaka yako. Umesikia? Hivi kwa nini unataka ni tuwekane gizani namna hii? Tutaendelea hivi hadi lini? Unajua nini? Nimevumilia sasa inatosha. Leo ndo mwisho wa hili. Kwamba unataka kufanya nini? Inuka tuondoke. Tuondoke ndo wapi? Tunaenda kwa mjomba sasa hivi na kila kitu kitaenda kuwa wazi. No Zain, no, hapana, usifanye hivyo. Kwa sasa babangu ana mawazo sana. Naomba basi usije kumwambia chochote. Yaani haitakuwa sawa. Bwana, haina shida. Pressure ikipanda atakunywa dawa. Ila mimi siwezi kuendelea kukaa kwenye huu ujinga. Eti hebu inuka haraka bwana, tuondoke. Inuka. Sasa neno pressure ikipanda atakunywa dawa lilinitibua. Ina maana yuko tayari babangu apate shida ili jambo lake lisimame. Nilimwangalia kwa macho makavu nikamuuliza kwamba unasemaje? Pressure ikipanda atafanya nini? So upumbavu wako ni wa maana sana kuliko afya ya babangu, si ndio? Bwana, ongea ujuavyo bwana. Ila mimi sijali, wewe inuka tuondoke. Okay, siendi kokote. Maida inuka. Nimesema hivi, siinuki kwenda kokote. Niliongea kwa hasira. Akataka kutumia nguvu. We, naona leo ndo aliuona upande wangu wa pili. Nilikunja sura nikamwambia niguse, niguse uone. Akaniona mchumba tu, sasa akanishika na kuniinua kwa nguvu.
Sijui hata nilipata wapi nguvu, niliutoa mkono wangu kwenye mkono wake. Ile sasa ni amegeuka hivi akakutana na kofi la uso wa. Kila mtu akabaki ha ha ha. Nikamwambia thubutu kunishika uone. Sasa bahati mbaya alikuwa amekasirika, yani hakutaka kusikia lolote. Akataka kunibeba. Oh, haraka Tristan aliingilia kati na kuniweka nyuma yake. Akamwambia kiupole tu kabisa kwamba bro, mwache. Kwani alielewa hata? Kwa hasira akamuuliza kwamba ni mwache, unajua nani yangu wewe? Unajua nataka kumpeleka wapi? Tristan akasema mimi sitaki kujua mna uhusiano gani, ila ninachojua tu ni kwamba hataki kuongozana na wewe. So tafadhali naomba mwache. Jamaa akasema kijana, huyu ni mwanamke wangu mimi, kwa hiyo kaa mbali na haya. Tristan akasema huwa mimi sipendi kurudia sentensi moja mara mbili, ila acha nirudie. Sitaki kujua mahusiano yenu, ninachotaka ni wewe umwache. Nadhani umenielewa. Zaini hakutaka kuonekana boya, akataka kutumia nguvu. Sasa bahati wanaume waliokuwa pale wakamshika na kumtoa nje. Tristan naye akanichukua hadi nje, akataka kunipeleka kwenye gari lake. Nikamwambia asante, nimekuja na gari, so naomba niondoke mwenyewe. Niliposema hivyo aliniangalia na kuniambia kwamba okay, naomba funguo za gari lako. Nitaka kwa Tyler, nikaona acha nimpe tu, so nikampatia, tukaenda hadi nilipopaki. Tukaingia, akaendesha na kutoka eneo lile. Aliendesha na kufika mahali kulikokuwa na restaurant, akasimama na kuniambia kwamba bila shaka hapo utakuwa salama. Nikajibu ya asante sana. Akasema it's okay. Hakukuwa na mambo mengi, akashuka na kuondoka bila hata kuulizana majina. Alivyoondoka tu nikashuka na kukaa upande wa dereva huyo, nikarudi nyumbani. Kufika mama aniita kuwa ana maongezi na mimi. Nikamwambia sawa, kaingia chumbani kabadilisha nguo, kisha nikarudi kumsikiliza. Mama baada ya kuona nimekaa tayari akaniambia kwamba sasa kipenzi changu, nimekuita hapa nikitaka kukujulisha kuwa dada yako ataolewa muda si mrefu. Nishtuka sana kusikia Sumaya anaolewa. Nikamuuliza mama, yani Sumaya anaolewa na nani yani? Mama aliniambia kila kitu, nilishangaa. Nikamuuliza tena kwamba sasa mama, mnataka kweli kumuozesha dadangu kwa sababu ya kuokoa kampuni? Ina maana hakuna namna nyingine zaidi ya hii? Mama akajibu hakuna kitu kingine. Akasema hapana mama, sio sawa. Haya ni maisha ya mtu na unajua kabisa ni ndoa sio kitu cha kuingia tu, eh? Mimi nafikiri kuna njia nyingine ambayo inaweza kutatua hili. Sasa ipi sasa ambayo sisi watu wazima tuliokwisha ota nywele nyeupe kila mahali tumeshindwa kuiona? Mama, mimi sijui, ila mimi na imani itakuwepo tu, so naomba sana msije kupitisha hayo maamuzi yenu. Mimi nitapambana tu na kila kitu kitakaa sawa. Wewe naona siku hizi una kiherehere kama mkojo wa asubuhi. Yaani sisi tumeshindwa, wewe mwana kuja unataka kujitwika matatizo. Tena ukome wewe. Jamani sasa mama, sasa maneno yote yametokea wapi? Sasa tunatafuta suluhisho mama. Hujatumwa. Kwa hiyo tuliza komwe lako hapo. Halafu hii tabia kutaka kuingilia mambo yasiyo kuhusu ikome kabisa. Usije kunitafutia shida hapa. Fanyeni mnachotaka. Mtoto sina wa kwenu, fanyeni. Niliongea na kuinuka nikarudi zangu chumbani. Muda wa chakula ulipofika tulikula. Baada ya hapo baba akamuita Sumaya na kumwambia kuwa anatakiwa kuolewa, ila hakumwambia sababu ya yeye kuolewa. Sumaya alitaka kukataa, ila baba akamwambia kwamba hiyo ni amri, sio ombi. Kinyonge Sumaya alikaa kimya. Baba akamwambia kwamba unaweza kwenda. Sumaya aliinuka na kuondoka. Sasa mama baada ya Sumaya kuondoka akampongeza baba kwa maamuzi aliyochukua. Baba bila kuongea kainuka na kuondoka. Sasa upande wa pili kwa Mr. Zacharia, walikuwa wamekaa familia nzima huku wakipata chakula. Mara Jovin alianzisha mazungumzo kwa kusema kwamba baba anataka kuoa. Kauli yake iliwafanya Tristan na baba yake kumwangalia kwa mshangao. Mr. Zacharia akauliza kwamba unataka kuoa? Jovin akajibu ndio baba. Mr. Zacharia akasema lini na unamuoa binti wa nani? Jovin akasema nafikiri hata sasa niko tayari na ninamuoa binti wa Mr. Idris. Tristan kusikia binti wa Mr. Idris alipaliwa chakula na kujikuta akikohoa mfululizo. Mr. Zacharia alishtushwa sana na maneno ya Jovin, akamuuliza tena kwamba sijaelewa, yani Mr. Idris yupi yani? Jovin akasema huyo huyo unayemjua wewe. Nimekuwa na mahusiano na binti yake ni mwaka sasa na nimejiridhisha kwamba ndo mwanamke niliyekuwa namtafuta. Basi Mr. Zacharia alibaki anamwangalia kijana wake kwa mshangao. Asijui anaongea nini.
Tristan akamuuliza Jovin ya kwamba una uhakika una mahusiano na yule binti? Kwa uuni wako mimi sidhani kama anaweza kuwa na mtu kama wewe, au unataka, ama labda utakuwa umechanganyikiwa ama umechanganya majina, labda sio yeye. Jovin alitabasamu na kumjibu kakake ya kwamba naona umenizoea sana, lakini mimi ni mwanaume, na ukiwa kama mwanaume nadhani unajua kuna muda wa kucheza na muda wa kuanzisha familia, na muda wenyewe ndio huu. Basi Tristan alibaki kimya. Picha yangu ilimjia kichwani, akamwangalia mdogo wake mara mbili mbili. Mr. Zacharia baada ya kufikiri kwa muda akamuuliza Jovin ya kwamba una uhakika na unachokisema? Jovin akasema 100%, she the one. Mr. Zacharia akasema okay, good luck. Mr. Zacharia alivyosema hivyo, Bi Rehema akasema kwamba unavyosema good luck ni kwamba umekubali ama? Zacharia akajibu, sasa unataka mimi niseme nini kwenye mapenzi ya watu eh? Kama wao wameona ni sawa, mimi ni nani sasa nipinge? Hata hivyo ni maisha yao bwana, japo mimi sijui kama Mr. Idris atalipokea. Jovin akasema haina shida baba, mimi nitajitahidi kumshawishi. Basi maongezi yaliishia hapo, wakapata chakula na baada ya chakula kila mmoja aliingia chumbani kwake. Tristan baada ya kuingia chumbani alikaa kitandani na kuzama katika dimbwi la mawazo. Akili yake iligoma kukubali kabisa kwamba Jovin anaenda kuoa tena mwanamke ambaye ametokea kumpenda. Yes, kijana tayari alikuwa ashanielewa bwana. Hivyo swala ama kitendo cha kusikia Jovin anatia nia kilimchanganya sana, asijue anayezungumziwa sio mimi. Ukiachana Tristan, mimi pia sikuwa sawa. Nilifikiria sana uamuzi waliochukua wazazi wangu. Moyo wangu ukagoma kabisa, kwani niliona sio sawa hata kidogo. Nikawaza cha kufanya lakini sikuona, nikaisha kubaki njia panda. Sumaya naye alikuwa na kazi ya kulia tu, kwani aliona wazi kubaguliwa na kutokupendwa na wazazi wake, jambo ambalo lilimuumiza sana. Alifikiria ndoto zake za kuishi na mwanaume wake, akaona zikienda kuzima kama mshumaa kwenye upepo mkali. Kwa huzuni usiku ulipita. Kesho yake baba alimtafuta Bi Rehema na kumwambia amekubali kumwoza binti yake kwa Jovin. Bi Rehema alipokea ujumbe ule kwa shangwe. Bila kuchelewa alimjulisha Jovin na kumtaka waanze taratibu haraka sana isije kutokea shida wakapoteza. Bila kipingamizi, Jovin alikubaliana na mama yake. Sasa hali haikuwa shwari kwa Tristan. Akili yake ilikataa kukubaliana na swala la Jovin kuoa. Akiwa ofisini kwake, alikuja rafiki yake Yasinta na kufika na alifika na kaanza kusalimiana pale. Baada ya salamu akamuuliza kwamba kuna nini, mbona umeniita haraka hivyo? Yasinta, nahitaji msaada wako. Niambie. Tristan alimueleza kila kitu kilichotokea jana. Kisha Yasinta akamuuliza kwamba sasa unahitaji nifanye nini na kwa nini unataka kufanya kitu? Ni kwa sababu jana ulimuona na mwanaume mwingine ama? Kumuona na mwanaume mwingine sio tatizo, ila nahisi kuna kitu hakiko sawa kwa sababu yule binti hawezi kuwa na mahusiano na Jovin. Kwa nini asiwe nao sasa? Kwani Jovin ana shida gani? Na hata kama ukisema kwamba ugome kwa sababu ulimuona na mwanaume mwingine, hilo ni jambo la kawaida sana. Mdada wa leo kuwa na mahusiano na watu wawili watatu imekuwa jambo la kawaida sana. So huna haja ya kujichosha, wewe waache. Yasinta, sijui kama unanielewa. Ninachojaribu kukwambia ni kwamba hakuna mapenzi kati yao. Mimi nahisi Jovin ana kitu anachokitaka kwa yule binti. Kwa kama hakuna mapenzi kati yao, wewe inakuhusu nini sasa? Inanihusu kwa sababu unamtaka yule binti. Toba, unamtaka mwanamke wa ndugu yako? Bro, umeanza kuvurugwa. Okay, na vipi kuhusu Erika? Sio mwanamke wake. Jamani, sio mwanamke wake kivipi? Ametangaza kutaka kumuoa, wewe unaweza kutangaza ndoa kwa mtu usiye na mahusiano naye kabisa ni? Wewe sikia, kama umevutiwa na huyo binti, hesabu ni bahati mbaya. Alafu wewe si una mahusiano wako jamani, tena miaka. Iweje leo utake kumuoa binti uliyemuona jana tu? Kuwa kwenye mahusiano miaka haimaanishi ndio nitakuoa. Makubwa. Ndio maana mnarogwaga. Achana na kuroga bwana. Sikia, nataka kufuatilia nini kimefanya Jovin kutaka kumuoa yule binti. Naamini kuna kitu. Ya, kama huwezi niambie nitafute mtu. Sawa, nitafanya. Ila sioni umuhimu wa hili. Na hautauona. Unaweza kwenda sasa. Haya, kwa hiyo baada ya kumaliza shida yako ndo unanifukuza, si ndio? Sikia basi, mimi nimemiss kupata dinner pamoja na wewe basi. Ila utoke basi, si ni sawa? Sina muda. Na usiwe nao. Yasinta aliinuka na kuondoka akiwa kavuta mdomo. Upande wangu nirudi nyumbani nikiwa na hasira. Na hii ni baada ya kugombana na Zaini kwenye simu. Kwa hasira nilifika nyumbani nikabadilisha nguo na kutoka. Nikaingia jikoni na kukuta dada wa kazi anapika.
Niliangalia chakula kilichokuwa kinapikwa, kilikuwa kingi. Nikamuuliza mbona chakula ni kingi? Akasema Sumaiya yupo. Kuambiwa Sumaiya yupo, nilitoka na kwenda chumbani kwake. Kufika nikafungua mlango bila hata kugonga. Alo, nijikuta natoa macho tu. Kabaki nimeganda kama nimepigwa shoti. Nisiamini kuona Sumaiya kajining'iniza kwenye feni. Bahati nzuri alikuwa bado ndo alikuwa anarusha miguu, yani alikuwa bado anataka kusaini mkataba wa kifo. Sasa macho alimtoka huku mishipa ikiwa imemsimama. Haraka sana nilimshika miguu sasa nikilia. Alifungua huo mtandio, yani alifungua mtandio wake ikawa ndo pona yake. Ila nijikuta nalia kama kichaa. Ina maana ningechelewa kidogo tu dada yangu angenitoka. Nililia, ikabidi sasa aanze kuninyamazisha huku akiniomba msamaha kwa kitendo alichofanya. Nikamuuliza kwa nini kafanya vile. Akaniambia hayuko tayari kuolewa na mtu asiyempenda. Nijisikia vibaya. Kutoka ndani ya moyo wangu nikamwambia kwamba nitaolewa mimi badala yako. Alishtuka na kuniambia kwamba no Maida, sio rahisi kuishi na mtu usiyempenda. Niache tu nipokee adhabu yangu, huenda kuzaliwa kwenye familia ilikuwa ni kosa. Nikasema hapana Sumaiya, haukuzaliwa kimakosa. Wewe ni dada yangu, niliyepewa na Mungu. Mimi siwezi kuruhusu ukaishi kwenye maumivu ila hali mimi nipo. Mimi nitachukua mzigo wako, utakuwa kwangu, nakuomba sana. Akasema hapana Maida, niache tu nifanye unavyotaka. Nikasema siwezi Sumaiya, mimi siwezi. Najua Sumaiya ni miaka mingi sana umekuwa ukiishi na maumivu kuona kuwa wazazi hawakupendi. Na yote ni kwa sababu yangu. Lakini nakuhakikishia kwamba baba na mama wanakupenda sana. Ni vile tu yani wanatamani uwe kama mimi, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu wewe ni wewe na mimi ni mimi. Na ili kulipia maumivu yote ambayo yalisababishwa na mimi nitalibeba ile. Sumaiya aliendelea kukataa mimi kuolewa badala yake, ila ilimkazia na mwisho alikubali. Basi tulikubaliana kukaa kimya hadi wiki ya mwisho wa ndoa. Unaweza kuniuliza maamuzi haya nimechukua kwa ajili ya Sumaiya tu au? Jibu ni kwamba nimefanya hivi ili kumwepuka Zain, kwa sababu bila hivi siwezi kumwepuka, na tunakoelekea itafahamika na kuniletea shida. Afu kingine nimefanya hivi kwa ajili ya baba, maana nimewaza muda na nguvu alizoziweka kwenye kampuni yake hadi leo imesimama, alafu ghafla tu kila kitu kipotee. Hapana, sitaweza kuvumilia kuona maumivu yake. So kwa moyo mmoja nimekubali kujitoa kafara. Siku ilipita, kesho ikafika, nikaamua kumfuata Zain, nikampa nyeusi na nyeupe na kumwambia kila mmoja aende na maisha yake. Kama kawaida aligoma. Nikamwambia kwamba kama anaona kuja nyumbani kutafanya unipate basi njoo, ila jua siogopi na niko tayari kwa lolote baada ya hapo. Lakini piga ua, siwezi kuwa mkeo leo wala kesho. Basi niliangalia tu akacheka kama vile kichaa. Kisha akaniuliza kwamba unasemaje wewe? Nimesema piga ua, mimi siwezi tena kuwa mpenzi wako. Hivyo unaota sikia, usione mimi hapa nimekaa kimya, yani ukafikiri labda mimi nashindwa ni kufanya lolote. Umesikia binti? Mimi sio bwege, bali nimeheshimu tu maamuzi yako, umesikia? Lakini sasa naona kani kama unataka kuvuka mipaka au unafikiri ni rahisi sana kulivunja ile penzi. Mimi sitaki kujua kuna ugumu wala ulaini. Unajua tu kila kitu kimeisha. Narudia tena, ukija nyumbani, yani hawezi kufanya eti kwamba unipate, bali utaenda tu kufuta kila kitu. Bye. Alihisi kama namtania, nikainuka na kuondoka kurudi kazini. Basi siku hiyo iliisha. Kesho yake ilikuwa ni weekend. Hivyo familia yote tulishinda nyumbani. Upande wa Tristan alikuwa nyumbani. Mara simu yake ikaita, mpigaji hakuwa mwingine zaidi ya Yasinta. Tristan baada ya kupokea, Yasinta akamwambia kwamba wakutane. Bila kuuliza kuna nini, alichukua funguo za gari na kutoka moja kwa moja hadi sehemu waliokubaliana kukutana. Kufika akakuta Yasinta akiwa tayari kafika. Alikaa na mazungumzo akaendelea. Vipi, umepata taarifa gani? Jamani, ina maana siku hizi hata hatuwezi kuonana kwa ajili ya kukaa tu. Yasinta, mimi sina muda wa kupoteza, niambie basi umepata taarifa gani? Hakuna, niambie niondoke. Hapa ni hujampata huyo dada. Sijui ukimpata itakuwaje. Si ndio utaona watu wote kama mijusi tu. Bado utakuongea. Okay, haya, mambo yako kama ulivyoanza. Unamaanisha hiyo ndoa ni ya kupangwa, si ndio? Yeah. Hata issue ya kampuni vyote ni mpango wa Jovi na mama yake. Na wamefanya hivi kwa sababu wanahitaji kukaa kwenye nafasi yako. Afadhali. Kwa hiyo uko serious kabisa unamtaka yule msichana? Yeah. Na sio kumtaka tu, ni kwamba namuoa kabisa. I say. Hey.
Ndio maana sitaki kuwa kwenye mahusiano, maana naweza kujikuta naua mtu kama sio kuua na roga. Yaani uko na Erika miaka 3, sasa Tristan, alafu ghafla tu unataka kumuoa yule mwanamke mwingine jamani, unajua sio sawa jamani. Erika unadhani atajisikiaje? Ningekwambia lakini masikio yako yameziba wala hautanisikia. Hongera. Kwa hiyo kitu gani sasa kingine unataka nifanye? Hakuna cha kufanya zaidi tu, nasubiri watoe mahari kisha nikaoe. Tristan, hebu acha basi masiara. Hivi uko serious unataka kumuoa yule msichana? Hivi naonekana kama natania eh? Lakini unatakaje kumuoa ile hali haumjui na ndo kwanza umemuona hiyo juzi tu sijui. Kuna muda wanaume huwa hatuoi kwa sababu tunamjua vizuri mwanamke tunayetaka kumuoa, bali tunaoa kwa sababu, ebu never mind, huwezi kunielewa, wewe ni mwanamke. Afu kingine nilishachana na Erika. Ni mwezi wa 4 sasa, so niko single. Maongezi hayo yaliishia hapo. Wakapata vinywaji kisha kila mmoja akaenda njia yake. Wiki ya kwanza ikapita, iliyofuata wakafanya taratibu zote. Baada ya hapo ilipangwa tarehe ya ndoa. Nikasubiri zimebaki kama siku 5, nikaomba kuongea na baba na kumwambia kuwa niko tayari kuolewa mimi badala ya Sumaya. Jambo ambalo alilikataa kata kata. Sikuwa na chaguo zaidi ya kudanganya kuwa Sumaya ni mjamzito. Ilimshtua sana, akaitwa Sumaya na kuulizwa akajibu ndio. Huo msala uliozuka ulikuwa ni wa kuotea mbali, lakini mwisho ilibidi wakubaliane na mimi. Hivyo akatumwa mtu kwenda kwa familia Mr. Zacharia, wakaomba msamaha kwa kilichotokea na kuomba ikiwapendeza niolewe mimi badala ya Sumaya. Muoaji aliulizwa kama atakuwa tayari. Sasa kwa kuwa hakuwa anaoa kwa mapenzi, alikubali na kufanya jambo kuisha kiwepesi sana. Tristan ndo alibaki kama hajaelewa mambo yanavyokwenda. Ikabidi sasa ulize kwa Mr. Idris ana mabinti wangapi? Ndo kuambiwa wawili. Akaonyeshwa picha zetu, akabaki ha? Na maana aliyekuwa anamtaka sio aliyekuwa akienda kuolewa. Aliwaza na kubaki kutabasamu. Basi siku zilipita, hatimaye siku ya ndoa ikafika. Jamani, siku hii nilikuwa na huzuni kuliko kawaida. Muda wote niliwaza nitawezaje kuishi na mtu nisiyempenda. Moyo uliuma zaidi nilivyokumbuka momenti zangu na Zaini. Nitamani yeye ndo angekuwa mwanaume wa maisha yangu. Lakini ndo hivyo. Mche wa penzi letu uliota sehemu ambayo sio. Hatimaye leo unaenda kung'olewa rasmi. Na baada ya hapa itabaki kwa kumbukumbu tu. Basi nilikana kusubiri muda ufike. Mama alikuwa ni wa kufuta machozi tu. Baba ndo hakuwa na furaha hata kidogo. Kiufupi ndoa ilikuwa ni kama msiba. Familia yangu wote walikuwa na huzuni. Nakumbuka Sumaya muda mwingi aliniambia kwamba mdogo wangu, ukiona huwezi tafadhali ondoka, usijilazimishe, sawa? Mama naye akawa ananisihi hivyo hivyo kuwa nikifika huko nikaona siwezi, nisijilazimishe, natakiwa niondoke. Basi nikawa nawaambia kwamba msijali, nitakuwa sawa. Kwanza walipasa kuniambia maneno ya kujenga kama vile bibi harusi wengine wanavyoambiwa. So kuniambia ukishindwa rudi, ina maana ninaonekana siwezi kustahimili au haya bwana. Muda ulizidi kusogea bila bwana harusi na ndugu zake kufika. Matumbo akaanza kujaa joto. Minong'ono nayo ikawa mingi. Aisee, siku hii walijua kunitesa na walijua kunitesea baba yangu. Mzee wa watu alikuwa anazunguka kama chizi, akawa anafanya kazi ya kupiga simu lakini hakuna hata moja iliyokuwa inapokelewa. Tukajua bas, hii imeenda, hii imeenda, hapa hakuna mtu akuja. Mama alishindwa kuvumilia, akaanza kulia. Sasa badala Sumaya amtulize naye akaunga. Mimi muolewaji nikabaki na kazi ya kuwa na wanyamazisha. Mungu saidia, watu wakafika. Hapo sasa mama na Sumaya wameshaharibu makeup, kwani wako kama mizuka ukiwaangalia. Ikabidi sasa warudishie haraka haraka ile simple makeup nini. Mara nikaona mzee anakuja na kumwambia mama kwamba bwana harusi kabadilishwa. Wote tukabaki midomo wazi. Ha, amebadilishwa? Yaani kabadilishwaje? Ilikuwa ni swali ambalo kila mmoja wetu alijiuliza. Baba akasema ya kwamba wanasema Jovin kasitisha ndoa kwa sababu ambazo hazijulikani, so ili kuepuka aibu kaka yake atanioa badala yake. Nilibaki natoa macho kama mjinga nisielewe nini kinaendelea. Sasa wanabadilishaje kwa mfano? Afu na kwa nini huyo Jovin akatae siku ya mwisho? Wanaume hawa ndio maana wanarogwa. Baba kiuchovu alikaa kwenye kiti na kusema ya kwamba Maida mwanangu, nisamee baba yako. Nahisi aibu hata kujiita baba yako maana nimeshindwa ku. Nilimkatisha kusema kwamba no baba, usifanye hivyo, wewe ni shujaa wangu, hujawahi kushindwa, hivyo naomba usijisikie vibaya. Kuhusu hili haina shida, nitaolewa. Mama alitaka kukataa, nikamwambia kwamba hapana mama, tumetoka mbali, hatuwezi kuishi hapa, acha niolewe, Najua mnaniombea, so sina hofu kwa maombi yenu, nitakuwa salama. Basi tulikumbatiana wote pale na kufutana machozi. Baada ya hapo mama ndo akauliza, huyo kijana aliyesema atamuoa ni nani? Baba akajibu Tristan. Mama kuambiwa hivyo alisha kuniangalia tu. Kwa kuwa muda sasa ulikuwa umeenda, ikabidi sasa ratiba ya ndoa iendelee kama kawaida. Ajabu ni kwamba nilikuja kumuona mwanaume aliyenioa, yani ambaye anatakiwa kunioa, nilibaki unajua nimeganda. Kwanza ilibidi nijifunue kabla sijafunuliwa. Nikaangalia naota au hii nguo niliyofunikwa ndio ina mauzauza. Macho tu akaniambia hakuna mauzauza. Ha? Hii ni live bila chenga manze. Mnajua siku ya mahari nilikuwa bize kama mchwa wanaojenga kichuguu. Hivyo sikuweza kumuona huyo kiumbe. Kwa hiyo kumuona pale tena akiwa kama mume nilishtuka sana. Nikasema kweli hii ni situationship. Maana najionea mageuzi tu. Na bora hii ndoa imekuwa ya kupita na ubani tu. Ni jambo la kumsomesha tu shehe, ila ingekuwa upande wa pili hakuna ndoa ingepita hapa ise. Maana ndoa ili ifungwe kuna kujiandikisha, halafu sijui mwanze kufuata mafundisho miezi sijui mingapi, sijui muda. Yaani muda wote huo inatangazwa tu sijui wiki ya ngapi tunatangaza ndoa tu. Nadhani watu wa upande wa pili mnaelewa eh. Haya, si tunatangaza ndoa. Sasa uniambie hapo unaendaje kubadilisha muoaji au muolewaji juu kwa juu eh? Hii ya Kiislamu ni papa, yani hapo hapo biashara imeisha. Sijasema kwamba kwetu inaruhusiwa, no, msije kunivamia, ila kwa namna fulani hivi kuna uafadhali kuliko kule. Basi bwana, sikuwa na neno zaidi ya kukubali na ndoa ikapitishwa, nikawa Mrs. fulani. Baada ya ndoa kufungwa, tukaendelea na ratiba zingine, na ilipofika muda wa kwenda kwa mume nikaaga. Nicheke kwanza. Jamani, hawa watu waliniaga kama naenda kufa. Maana sio kwa vile vile. Wakasababisha hadi sasa uchungu wangu wa penzi langu na binamu kufa, yani yule ni kama ukaamka sasa. Acha nimwage machozi. Ndugu wa mume wakakaa pembeni kwanza ili tulie vizuri. Tristan alivumilia we, mwisho akaona hawa wataniulia mke wangu kwa kilio. Akanichukua nikaingia kwenye gari na Sumai akapanda gari la nyuma. Ase nilitaka kuzimia baada ya kuingia kwenye gari. Nikakuta dereva anayetaka kutuendesha ni Zain. Unajua nimwangalia Tristan kwa mshangao sana. Nikasikia kwamba kijana unataka kwenda kutuua au kututeka. Zain tabasamu na kumjibu ya kwamba ungekuwa wewe peke yako ningekuua ndio, ila kwa sababu uko na mwanamke wangu siwezi kufanya hivyo. Thubutu. Siwezi kuhatarisha maisha yangu kirahisi namna hiyo. Yaani niendeshwe na Zain siku hii? No. Sikuwaza mara mbili mbili, nikashuka na kwenda gari la nyuma. Tristan naye akashuka na kunifuata. Sasa tukafanya kama tumebadilisha gari. Wa huku akaenda kule, sisi tukaingia. Nikashusha pumzi kwanza. Tristan hakuongea, akaishia kutabasamu tu. Basi safari ya kwenda nyumbani kwa kina Tristan ikaanza. Niseme tu njia nzima nilikuwa naomba tufike salama, huyu Zaini asije kutupiga risasi. Unajua Zaini ni mwanafamilia, binamu huyo. Bahati tulifika salama. Huko nako kulikuwa na sherehe kubwa tu, so nikabadilishwa nguo na kutoka kwa ajili ya hiyo sherehe. Kwa neema ya Mungu kila kitu kilienda safi. Ngoma ikaja muda wa kulala. Nakumbuka niliingizwa chumbani na Yasinta pamoja na Birehema kisha wakaniacha. Nikabaki naangalia mkato wa chumba. Nikashangaa kuona picha yangu ikiwa imebandikwa ukutani. Nikajiuliza huyu mtu aliweka hii picha ili iweje? Kwamba anataka kunionyesha mapenzi au ndo kupumbazana huku? Mimi nishakatwa mudi tayari. Kinyonge nikapanda kitandani, nikakaa katikati na kujifunika ni kama vile wanavyojifunika Wahindi. Kisha nikatulia tuli. Ila ndani ya moyo nilikuwa natetemeka kama jenereta bovu. Nikawa nawaza hiyo fimbo itakuwaje? Ni kama upinde wa mvua ndoano ama itakuwa fimbo ya Masai. Mawazo ya kijinga tu ndo alikuwa yananikatiza mbele yangu. Basi dakika kadhaa mbele mlango ukafunguliwa, moyo ukafanya mpram pam pam pam. Ilibidi nipige fundo tatu za mate. Kwa hatua za taratibu mume akaingia. Akaja akaa pembeni yangu. Oh, naona ghafla tu tumehamia utamaduni na tunaonekana ni kama Wahindi vile, eh? Tumehamia India nini? Chokori wangu, maziwa yako yako wapi?
Mimi sasa kwa akili ambazo zimeshaniruka, eti nikajifunua upande mmoja na kuangalia kama kuna ziwa. Kute maziwa yameshaondoka. Tristan alitabasamu na kuinuka akasogea lilipo kabati na kufungua. Akatoa nguo kisha akaniambia kaoge, halafu uvae hapa nguo. Kishamaliza ulale. Akasema nini? Kaoge ulale ama unataka kulala bila kuoga? Basi niliwaza mwenyewe na kuingia bafuni kaoga. Nilivyomaliza nikatoka na kukuta amekaa kama ananisubiri. Nikampita haraka. Yaani hapo kiniangalia chini nilikuwa natembea ni kama vile napima viwanja. Na vile viatu sasa nilivyovaa vimegua ni vimeishia katikati. Basi nikaenda kusimama upande wa pili wa kitanda. Nikanajiambia hapa sipandi kitandani hadi alale, maana nikipanda tu Adamu anakula tunda. Tristan aliniangalia na kuinuka akaingia bafuni. Alivyoingia nikajishauri nibaki nimesimama au nipande kitandani alafu nijifanye nimelala. Ah, bora nijifanye nimelala. Basi nikapanda kitandani chap na kufunga macho. Dakika kadhaa mbele nikasikia mlango wa bafuni umefunguliwa, nikajua tayari katoka huyu. Taratibu nikafungua macho kuangalia. We, nyoka ni mrefu. Lakini sikuona hata akiruka kushoto kulia. Nikasema itakuwa kambana huyu ama. So nikaendelea kujifanya nimelala. Akajiweka saa mwenyewe na kupanda kitandani. Kama masiala vile alijifunika na kuniweka vizuri, kisha akageuka upande wa pili na kulala. Sikuamini, nikafungua macho kumwangalia, nikakuta kweli kalala. Kwa maana hiyo nimesamehewa dhambi zangu zote. Hii kwa raha zangu nikafunga macho na kuanza kutafuta usingizi. Sikuchukua muda nikalala. Kesho yake niliamka kwa kuchelewa sana. Nikakuta mume hayupo. Kuangalia saa ni saa 3:40. Yo, nilikurupuka. Yaani siku ya kwanza ya ndoa tu nimeamka saa 4 kasoro. Haraka niliingia bafuni nikajiweka safi, kisha nikavaa vizuri na kutoka. Sasa ile nafungua mlango tu, nikakutana uso kwa uso na mama mkwe. Mazoea alivyo na tabu sasa, nikajikuta namsalimia asalamu alaikum. Akajibu salamu aleikum baba yako. Mtoto wa kike siku ya kwanza ukweni unalala hadi saa 4? Eh? Au baba yako amekuleta na vijakazi watakao kuwa wanakusaidia, si ndio? Akasema samahani mama nipitiwe. Akasema oh, mke wa bosi. Tena lazima upitiwe. Haya, kijakazi wako nimekuita uje unywe chai bosi, eh? Na usishuke kukaa mezani kwangu na hayo maushungi yako. Hii sio nyumba ya Waislamu. Nilijibu sawa na kurudi chumbani. Sasa kutembea kichwa wazi ndio kitu ambacho siwezaki kabisa maisha yangu yote. Niliwaza na kuona sina jinsi. Hata hivyo nimeingia kwenye familia yenye imani tofauti na mimi. Kinyonge nilifungua ushungi wangu na kutoka. Sikufika hata sebuleni nikaona no, siwezi kukaa kichwa wazi. Nikarudi na kujifunga kilemba cha kawaida tu, kisha nikashuka chini. Nilifika na kusimama, maana wadada ndo walikuwa wanamalizia kuweka vitafunwa mezani. Mara mama mkwe akaja na kuniambia kwamba umesimama, ina maana hata kukaa pia hadi uambiwe, hadi kwamba hadi uambiwe kaa. Jamani, mbona humu ndani tutapumulia makalio sasa badala ya pua? Jamani, huyu mama anataka nifanye nini? Mimi ndio siku ya kwanza tu kuishi humu. Anataka nikae mezani kabla yao. Hii inaingia akilini kweli? Nilimwangalia na kubaki kimya tu, akaenda kukaa. Nami nilivyoona amekaa ndo nikasogea na kukaa. Akaniuliza kwamba mume wako yuko wapi? Nikasema sijui, nimeamka nikakuta hayupo. Eti nimepata mkwe. Sasa kama hujui mumeo yuko wapi, nani ajue sasa wakati mmelala kitanda kimoja na kuamka pamoja? Au hujalala ndani wewe? Huyo mama anataka kuona upande wangu wa pili, usio bure huyo. Kama kawaida yangu nikamwambia kwamba samahani mama, ila nahisi atakuwa tu ametoka kidogo tu. Akasema unahisi? Unahisi yani? Wewe yule si ni mmeo. Unapaswa kujua alipo na anafanya nini. Sio kusema unahisi. Unahisi nini? Ulioto mkuhisi? Au unafikiri ndoa ni kitandani tu? Wewe binti wewe, jiangalie vizuri. Yatakuja kukushinda mapema tu. Hebu amka huko ukamtafute wewe. Eti hujui yuko wapi. Aisee, nilimwangalia nikatamani kumpa neno hilo. Ila nikajiambia mwana we, tulia, nyumba za watu hizi, tulia. Kwa upole kabisa nikamwambia kwamba samahani, unaweza kunipa namba yake? Akasema he, makubwa. Hivi una hakika uko sawa kweli? Yaani namba ya mume wa maisha yako hauna na mmelala pamoja kabisa. Mimi nahisi kuna kitu hakiko sawa. Eti unaweza kunipa namba yake? Mimi nikupe namba ya mumeo? Kweli niliambiwa ni kweli yaone ndo haya sasa. Ndio anaongea hivyo. Huo ndio muda wa kumuomba Mungu anipe hekima kama si kunyamaza.
Maana akili yangu ninavyoijua mimi, wallahi huyo mama tutaenda kuwa paka na panya. Mtu anajua kabisa ndoa ni ya kupangwa. Tena huyu kijana wake kaibuka dakika za mwishoni, dakika za jioni. Alafu eti anataka niwe na namba yake kwamba nimeipata saa ngapi, au kitendo cha kuona tu nimemezeshwa na namba yake. Niliwaza nikaona nikimjibu huyu nitakuja kumpatia neno ambalo hatokaa alisahau. So nikakaa kimya, akaniambia kwamba ndio umesusa Makubwa. Binti unaleta tabia za ulastiboni kwenye ndoa, tena chini ya nyumba yangu. Huo upumbavu hauwezi kutokea. Hebu amka hapo ukamtafute mwenzako, muone ulivyo mweupe kama papai beach. Na nilikwambia humu ndani hayo maviremba maviremba yako sihataki. Nilishusha pumzi na kutaka kuinuka, ila nikarudi kukaa baada ya kumuona Tristan akija tulipo, huku akiwa ametokea kwa nje. Ajabu, mama mkwe baada ya kumuona tu akaanza kujichekesha. Tristan alikuja hadi nilipokaa, akanibusu kwenye paji la uso na kusema kwamba sorry, nimekuacha ukiwa bado umelala. Vipi lakini umeamkaje kipenzi changu? Nikajibu nimeamka salama. So baada ya kusalimiana alivuta kiti na kukaa pembeni yangu, kisha akamuuliza mama yake kwamba vipi mama, baba yuko wapi? Mama akajibu sijui, nimeamka akiwa tayari kaondoka. Nyie. Unajua nijikuta nacheka tu. Yaani maneno yote ile, maneno yote yale, kumbe na yeye hajui mume wake alipo. Sasa ya nini kunisimamishia mishipa ya shingo kama mti wa mbuyu wakati na yeye mwenyewe hajui? Nilicheka ila sio kicheko cha sauti, lakini alivyoniona tu nikasikia kwamba naona umefurahi mwenyewe eh? Watoto wa siku hizi bwana, hamjui hata kuficha hisia zenu. Sasa kuongea hivyo Tristan akahisi anamwambia yeye sijui. Akamjibu kwamba sasa kuna haja gani kuficha ili hali ni kitu cha baraka. Mama akajibu baraka? Hata mimi naona. Ila mmependana ghafla sana, hata wiki haijaisha. Na kwa nini wewe wiki sasa? Ile hali sekunde tu zinatosha kulipokea pendo, si ndio mama? Niliulizwa nikaishia kutabasamu tu. Basi akaanza mama mkwe kuchukua vitafuno na kumimina chai, kisha Tristan akafuata na kuniwekea. Sasa ile kuniuliza nikuwekee hiki. Hiki je? Mara anasema sijui, oh ni jaribu ni nzuri, utakunywa chai au supu? Ila kwa jinsi ulivyochoka kunywa supu tu eh. Chai unaweza kunywa muda wote. Si sawa au unaonaje? Sasa Tristan alipokuwa anauliza hivyo, mama mkwe akawa anatuangalia jicho hilo. Nikajua huyu mama nahisi kama sio kunichukia mimi basi atakuwa hampendi Tristan. Ila ni mimi ndo sipendi bwana. Sidhani kama ni Tristan. Na niseme tu kama ni mimi ambaye hanipendi, huyo atateseka mno. Atateseka kweli kabisa, atateseka. Maana mimi ni kichwa kingine. Wewe ngoja tu niwe mpole. Ndoa ni changa hii. Ila tunakoelekea mbona patakuwa pambe. Basi tulikunywa chai pale. Baada ya chai nikataka kutoa vyombo. Sasa Tristan akanizuia kwa kuniambia kwamba hapana mke wangu, achana navyo, watatoa mabinti. Oh, hii niliipenda. Ila nikajifanya no mume, acha tu nitoe. Nisimvimbishe moyo mama mkwe, maana najua hapo roho ilikuwa inajaa tu. Tristan naye hasemagi mara mbili. Nikashikwa mkono na kutolewa pale na kusogezwa kwenye sink la kunawia. Akaniambia kwamba nao hapo. Niseme nini mie? Nikasogeza vimikono kama katoto kakike kamdekeavyo baba yake. Akafungua maji na kunawisha. Mama mkwe sasa alichukia, akainuka haraka na kutaka kuondoka bila hata kunawa mikono. Saa ngapi asitake kudondoka? Nilisikia tu Jehova baba. Bahati yake akawahi kushika pazia. Mimi naye nikajifanya kujali, nikamuuliza kwamba mama uko sawa? Na kutaka sasa kumfuata. Hata kabla sijamaliza, yani sijamalizwa mimi kuoshwa mikono, Tristan alinishika kwa nguvu na kunipa jicho la we, tulia. Basi bila kuongea neno nikafyata mdomo. Nikanawishwa pale, kisha tukaongozana hadi chumbani. Kufika akachukua PC yake na kuanza kufanya kazi bwana. Sasa nikakaa kimya kwa muda mrefu. Baadaye nikakumbuka kitu na kumwambia kwamba Tristan, ni lini mtafanya kama mlivyokubaliana na baba? Namaanisha kuokoa kampuni. Aliniangalia kwa sekunde kadhaa. Hivi karibuni. Vipi, una wasiwasi sana ama? Zaidi ya sana. Ondoa shaka, hakuna kilichoharibika. Sawa. Okay. Nilijibu na kuchukua simu yangu nikamtafuta Kasim na kuanza kuchat naye. Tristan alibaki ananiangalia tu huku akifikiria kitu. Maida, unaamini katika mapenzi? Nahisi. Unahisi ina maana Uamini. Na vipi nikikuuliza mapenzi ni nini? Mapenzi ni nini? Ni upuzi tu, na usiniulize kwa nini, wewe amini tu ni upuzi. Alitabasamu na kufunika pisi yake, kisha akasogea karibu yangu. Nikamwangalia like unataka kufanya nini? Akaniuliza kwamba so unaamini mapenzi ni upuzi? Kabla kumjibu nikasogea kwanza kuacha nafasi, kisha nikamjibu ya kwa nini? Nikwambia sitaki kuelezwa. Naweza kukufanya ukaamini. Kama ulinisikia vizuri, sikusema kwamba siamini. Lakini ulisema unahisi, ina maana huna uhakika. So ninaomba nikuaminishe na kukupatia picha mpya ya mapenzi. Hivi inaonekana kama mtu ambaye anayetaka kuaminishwa au kuonyeshwa picha mpya? Au unafikiria kwamba ni mimi ni mgeni wa mapenzi? Najua sio mgeni, lakini nataka nikuonyeshe picha tofauti na ile unayoifikiria wewe ama ulionayo wewe. Sihitaji. Na nikukumbushe tu, hatujaoana kwa mapenzi bali nguvu na biashara, so acha tubaki kwenye hiyo hali, kwa sababu kama ungelikuwa unahitaji mapenzi usingetumia njia hii. Niliongea na kuinuka nikitaka kutoka nje ya chumba. Akanishika mkono na kuniuliza kwamba bado unampenda binamu yako, si ndio? Nilimwangalia kwa jicho la mshangao, akatabasamu na kuinuka na kusimama mbele yangu. Aliniangalia usoni bila kupepesa macho bwana. Eti bado unahisia na binamu yako Zain? Mwanaume uliyekuwa naye miaka nenda rudi. Sijasema kwamba siamini mapenzi kwa sababu ipi nyingine? Sikia mke wangu kipenzi. Kwa sasa unatakiwa uamini kwamba Zaini ni pito lako. Pito ambalo halipaswi kukumbukwa. Na nikupongeze kwa uamuzi wa busara uliochukua. Maana bila hivyo nahisi ningepata ugumu kwenye kukupata. Ila ushukuriwe maana umenipa urahisi. Na usijali, kwa sasa uko kwenye himaya yangu, sitaruhusu uishi kwenye ama, yani labda ama wewe ama yeye aishi kwenye moyo wako wala kumbukumbu zako. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wewe sasa hivi ni wa kwangu, na ukiwa kama mke wangu unapaswa kunipenda mimi na kunifikiria mimi tu. So usiuchoshe moyo wako ama usiuchoshe moyo wangu kwa kumwaza mtu ambaye hawezi kuwa. Na sikulazimishi kunipenda, ila tu cheza karata zako vizuri. Na kama unavyoona familia yetu umeikuta ikiwa na amani ndani na nje. Hatuna sifa mbaya wala skendo za ajabu. So sitataka uwepo wako uwe chanzo cha sifa na skendo mbaya kwenye jamii. Kama ulivyochukua hatua hatari kulinda heshima ya familia yako, ndivyo unapaswa kuilinda heshima yangu na familia yangu. Kwa kuangalia nyendo zako, ujichunge sana. Usijali, nami nitafanya hivyo. Wala sitaruhusu mtu yoyote kukusema kwa sababu yangu. Kwa sababu unapoingia kwenye ndoa ukaja kufanya kitu cha tofauti, anayesemwa ni mwenza wako. So chunga sana. Alimaliza kuongea na kuniachia mkono. Nikabaki narudisha mafua tu ambayo hayapo. Kwanza niliogopa kuona Tristan anajua kila kitu kuhusu mimi na Zaini, kitu ambacho nilitamani ibaki kuwa siri. Sasa kwanza hapa na naona nilikuwa nimeshavurugwa. Maana nilisahau kama siku ile niliyokuwa nagombana na Zaini hotelini alikuwepo. So nilimwangalia nikatamani kujieleza kwamba sikupanga kutoka na binamu yangu, ni ujinga wa kitoto tu. Ila nikaona haina maana tena. Nikaishia kurudi kukaa. Muda ulienda, ilipofika mchana nikatoka na kwenda jikoni. Kufika tu nakutana na mama mkwe akiwa anatoka huko huko jikoni. Alivyoona sasa nimeingia tu akaniambia kwamba umejua kujiongeza, nilikuwa nakufuata wewe, eh? Haya, akafanya majukumu yako na ufanye haraka maana unaonekana mzembe mzembe kweli kweli. Yaani wewe kila kitu unaonekana mzembe. Sasa sijui kijana wangu anapata anachostahili, ama ndo hana jinsi. Sikujibu kitu. Nikaishia kuinamisha kichwa chini tu, akaondoka na mimi kinyonge nikaingia jikoni. Hapo hakuna cha dada wa kazi, ni mimi tu. Sasa nikawaza nipike nini na ninapikaje, maana kila nyumba ina utaratibu wake. Nikaona nisijitafutie shida. Nikatoka nikamfuata mama mkwe, nikamuuliza kwamba samani mama, anapika nini na ninapikaje, maana sijui nyie mnapikaje. Aliniangalia kwa jicho kali na kuniambia kwamba unaniuliza upike nini? Kwani kwenye friji hakuna vitu vya kupika au unanitafuta maneno we binti? Nikasema samani mama, najua vitu vipo ila sijui nani anakula kipi na nani hali kipi. Mama akajibu, nani anakula kipi na nani hali kipi? Ukimaanisha nini? Ina maana unataka kupika vyakula vingapi? We binti wewe, usitake kutuharibia maisha. Yaani chakula cha mchana unataka upike kama uko kwenye sherehe, eh? Sikia, kama huo ndio utaratibu wa kwenu, ni huko, sio hapa. Mtu chakula cha mchana tu unataka ufanye kama sherehe bwana. Ndio maana mmeshindwa kulipa kodi, kumbe hela zote mlikuwa mnakula tu. Na sijui mnatumia dawa gani, maana mnakula kama mchwa na hamnenepi. Aisee, aliongea yote.
Sikubeba hata moja. Ila hili la kuingiza familia yangu liliniuma sana. Yaani kulikuwa na haja gani ya kuingiza familia yangu kwenye hili swala? Au kosa langu liko wapi mpaka aingize familia yangu? Mimi kuuliza nipike nini? Au wanapikaje ni kosa? Nijikuta nashindwa kujizuia na kumjibu ya kwamba mama, hebu angalia maneno yako. Nimekuuliza kwa sababu hii ni nyumba yako wewe, na wewe ndio unajua nini kipikwe na kinapikwaje. Mimi nimefika hapa jana tu, leo unanipatia jiko. Kukuuliza unaanza kuongea vibaya kuhusu familia yangu. Imekukosea nini sasa? Na kama tulikuwa tunakula kama mchwa ni sisi, wewe na kuhusu nini? Nilivyosema hivyo, aliinuka akipiga ndulu huku akizunguka zunguka na mikono kaweka kichwani. Anapiga ndulu huko serious. Muda huo akaingia Jovin akauliza kuna nini? Sangapi mama mkwe asimwambie eti kwamba ni mimi nimemtukana eti ni mchawi. Yo, nyie nililambwa kofi takatifu na Jovin. Nikahisi jua limeshuka na kuwakia usoni mwangu. Yaani kofi moja tu, damu zikanitoka puani kwa kasana. Nilibaki nimeganda nisiamini kama ni kofi nimepigwa au nimepigwa na ubapa wa upanga. Machozi yalinitoka kama mvua. Jamani, mara yangu ya mwisho kupigwa kofi ilikuwa ni kipindi nasoma. Ndo nililambwa kofi na mwalimu wa Ipopo. Yule baba aliniweka kofi moja, nikapata ukiziwi wa muda. Baba aliandamana hadi uongozi wa juu. Ilibaki kidogo tu uongozi wa juu yani wakoswe kazi. Sasa toka miaka hiyo leo ndo nakuja kulambwa kofi lingine. Tena hili ni zito kuliko lile. Nilipata hasira nikamwangalia kama vile nataka kumtafuna. Akili kaniambia kwamba ni mbonde na glasi iliyokuwa mezani. Ila nikasema haya ni malipo ya kupambania kampuni ya babangu. Basi nilipoa na kubaki nimefunika tu pua kwa kilemba kilichofunguka kwa uzito wa kofi. Basi Jovin akanifokea pale na kunitaka nimuombe mama yake msamaha. Nifanye nini sasa mimi wakati shida yangu bado haijaisha? Kinyonge nilipiga magoti sasa machozi yakinitoka, nikaambia naomba nisamehe. Akasema naomba msamaha kwa dharau na kutaka niombe huku sasa nikiwa nimemshika miguu. Nikaanza kutembea na magoti ili nikamshike miguu. Akawa narudi nyuma na kwa sasa nizidi kutembea kwa magoti. Nilitembea kwa sasa nikihisi maumivu ya magoti. Alivyoridhika akasimama, nikamshika na kumuomba msamaha. Bila kuongea akarudi nyuma kwa kunisukuma kama vile yani anampiga teke mende, yani anampiga kwa kutumia ni kiatu vile. Basi nikaa nimejipiga kwenye kidevu. Nikainuka na kutaka sasa kwenda chumbani. Mama mkwe akaniambia kwamba wewe unataka kwenda wapi? Nenda kapike huko na utapika ugali na nyama pamoja na mboga za majani. Nikaitikia sawa na kwenda kupika. Hapo shavu limepigwa fingerprint ya maana. Kibishi nikatoa nyama kwenye friji. Nyama ilikuwa imeganda kama jiwe. Nikiangalia muda hautoshi kuiyeyusha, nikaona ya kufia nini sasa. Nikachukua sufuria na kubandika ikiwa imeganda. Acha mama mkwe aje akakuta ndo inaanza kuchemka. Akaanza, Mungu wangu, Mungu wangu, sijawahi kuona mtu mchafu kama wewe binti. Unapikaje nyama ikiwa imeganda? Ina maana unapika bila kuosha, unataka kutua sisi eh? Hebu toa haraka, toa haraka uiache iyeyuke kwanza. Muone kama jinga vile. Sikutaka kumjibu. Ni mwisho wa siku nikajikuta nimeongeza matatizo bure. So nikazima jiko na kuiweka pembeni. Akasema, "Oh, hey, kwa hiyo umeanza kuonyesha dharau zako, si ndio? Hivi unajua kwamba bila mimi usingekuwa hapa, na unajua bila mimi pia hiyo kampuni yenu itakufa, eh?" Bado sikuongea. Akataka kunivuta nywele ila akasita baada ya kusikia sauti ya Tristan akiniita. Nikataka kwenda, akanizuia na kuniambia kwamba niitike nikiwa pale pale. Sasa nikatii na kumuitikia. Akaniambia anatoka tarudi baadaye. Nikamwambia poa, akaondoka. Mama mkwe akasonya na kuniambia kwamba inaonekana hukufundwa kumhendo mumeo chumbani. Maana wenzako waume zao siku kama hii huwa hawatoki. Ila wako toka asubuhi kuguna njia. Anaongea na kuchukua kopo lililokuwa na karafuu akaweka pembeni yangu na kusema kwamba tumia hizi angalau zikusaidie kuongeza ladha. Maana ujuzi huna na ladha pia huna. So tumia walau hata mwanangu ani asitumie nguvu zake bure. Anaongea na kuondoka. Nilishika lile kopo nikatabasamu na kusema kwamba labda mimi sio Maida, ila kama ni mimi na hapa nitaacha historia kwenye hii nyumba. Ngoja muda wao upo. Basi nilipika na kuja kumaliza saa 9. Nikasema ngoja niandae meza sasa. Kutoka na shangaa nakuta mama na mwana wanakula biriani. Sasa mimi sikutaka kuuliza sana. Nikaenda zangu dining kuanza maandalizi ya chakula mezani. Alivyoniona akaniambia kwamba wewe unaweka hizo ili ufanye nini? Maana nilikuwa naweka zile table mat.
Nikajibu kwamba nataka niandae chakula. Akajibu uandae chakula cha saa ngapi? Nikasema cha mchana mama. Akasema cha mchana? Saa hizi ni saa ngapi? Nikasema saa 9. Akasema sasa saa 9 ni muda wa kula chakula cha mchana? Binti, hebu toa upuzi wako hapa. Hicho chakula kitaliwa jioni, saa hizi kalale. Basi kama kawaida nilijibu sawa na kurudi jikoni. Nikawa sasa nafuta vyombo na kupaweka sawa. Akaja akaniambia kwamba unataka kuiba chakula, si ndio? Hebu toka jikoni kwangu nifunge. Kimya kimya nikatoka. Akafunga jiko lake na kurudi sebuleni. Mtoto atumie, nikaingia zangu chumbani, nikaanza kulia we. Nilivyoona niko sawa, nikanawa uso na kupanda kitandani. Sasa mara baba akapiga simu, nikapokea, tukasalimiana, akaniuliza kwamba mwanangu, moyo wangu unauma sana, uko sawa kweli? Kuulizwa vile, ni kama nilitoneshwa. Machozi yaliyokuwa yamekata yakarudi kwa kasi sana. Nikawa najizuia asisikie kama nalia, nikamwambia kwamba niko sawa baba. Baba akasema sauti yako haisikiki kuwa sawa. Maida mwanangu, kama unaona unakosa furaha rudi nyumbani, tutatafuta tu hata kitu kingine, sawa mwanangu? Nikasema hamna baba, niko sawa, ni vile tu ni mwamisi tu ndo maana nalia, lakini niko sawa. Baba akasema kweli uko sawa? Nikasema ndio baba, mume wangu ananijali sana, so usihofu, kila kitu kiko sawa. Basi alisema sawa na akanipa pale, nikaongea na mama, naye akakazana kuniuliza kama niko sawa, naye nilimjibu kama ni hivyo mjibu baba. Akasema sawa. Tukaagana na wakata simu. I say, nilia nusu nijaze kikombe kwa machozi. Vile watoto wanaliaga na kutoa kwikwi ndio mimi sasa. Sauti za kwikwi tu ndo zilikuwa zinasikika huku nikitoa vipulizo puani. Baada ya kulia sana nikapitiwa na usingizi mzito. Upande wa pili sasa kwa Tristan, baada ya kutoka nyumbani alikwenda kuonana Yasinta sehemu wanaokutaniaga bwana. Kama kawaida yao, baada ya salamu tu. Yasinta akamwambia, bwana harusi, niambie. Naona mambo sio mabaya, unang'aa sana. Ndoa inaonekana imekunogea mno. Mwenzo unafiki wako. Unafiki? Wakati mimi naongea kweli? Ya, ni kweli nina furaha kwa sababu nimefanikiwa kumpata mwanamke nimpendaye. Na asante kwa ushirikiano wako. Usijali. Kwanza mimi najiuliza hivi ilikuwaje ukafanikiwa kupindua shilingi na kumuoa wewe? Maana unajua mara mwisho tumeachana ukiwa yani huna mpango wote. Mbona simple tu. Unajua nifanya nini? Nilimtumia mpenzi wa Jovin na ikatiki. Jovin na mpenzi yule si anapita na yeyote tu anayepita mbele yake. Ila mdogo wako naye ni kunguru. Yani kweli anapita na wengi, ila haimaanishi kuwa hana mpenzi. Jovin ana mwanamke wake ambaye ndio dhaifu wake. Umeweza kuleta hadithi sasa hapa za kwanza kufikirika. Eti ndio dhaifu wake. Sasa unabisha wewe ndio huyo mwanamke au wewe ndio ulikuwepo? Hata kama bwana kunguru kuanzia lini kawa na sehemu moja ya kula? Sijasema kwamba ana mwanamke mmoja, anao wengi, lakini yule ndio mwanamke anayempenda. Yaani kama vile bwana wako wewe. Basi bwana, usiende huko. Maana naona sasa unataka kutibua maji yaliyotulia. Huyo mpenzi wake ulimtumiaje? Okay, nilimwambia kitu anachoenda kufanya bwana wake. Na nikamwambia kama ataruhusu basi awe na hakika penzi lao litaonja mauti. Kwa hiyo ni kumwambia hivyo tu ndo ukashinda? Tulia basi, mbona unakosa subra? Baada ya kumwambia hivyo, alionana na Jovin na kumwambia alivyosikia, kisha akampa chaguo amuoe Maida penzi lao lionje mauti au amwache liendelee kupumua. Kwa kijana akaona ya nini, huu ndo usingizi wangu bwana. Akamgeukia mama yake dakika za jioni sana. Na mimi nikaibuka kama mkombozi nikidai ndoa hiyo isipofungwa basi itakuwa ni aibu kubwa na pigo kwa familia ya Mr. Idris, jambo ambalo litazaa chuki kuu. Mzee akaona ni kweli, so nikapewa go ahead. Kweli imefanya maisha ya watoto wa watu kama movie ya Kihindi. Ya ndo maisha, na watu wenye hela na majina yao mjini ni zaidi ya movie za Kihindi. Ni vile tu hujapata kuona au kusikia. Ila ndo hivyo, hawaoi kwa mapenzi, wanaangalia maslahi. Ninyi tu maskini ndo mnaoa na kuolewa kwa mapenzi. Mnasahau mapenzi bila pesa ni kama makande yasiyo na chumvi. Kwa unataka kusema nini sasa? Kwani mimi nimesema nini? Wewe endelea kuwapenda hao kina mtu bwana. Utapata raha, sawa eh? Umkome bebe wangu. Sawa, haina noma. Basi waliendelea pale kuongea, na baada ya muda Tristan akaambia kwamba nikuombe kitu, tuongozane nikamnunulie zawadi mke wangu. Unikome, nenda mwenyewe. Kwa hiyo taki. Ndio. Freshi, nitakukamata tu. Na nilikuwa nafikiria nikufanyie kitu kwenye birthday yako, ila kwa hicho kiburi chako ulicho nacho naogopa kusema utakula jeuri yako. Yasinta kusikia hivyo alianza kujichekesha na kumshika mkono. Aka kadada kasije kumshika tu mume wangu hivi mbele yangu, nitakuja kukangoa meno.
Basi waliongozana wote hadi sehemu aliyochagua huyo Yasinta, wakachagua nguo kadhaa na viatu walivyoona vinafaa. Sasa walivyomaliza wakaingia kwenye gari kwa ajili ya kurudi nyumbani. Tristan aliangalia ile mifuko iliyo na vitu ambavyo alikuwa amenunua, akasema kwamba unajua hizi zawadi sijazipenda kabisa. Wewe tena ushaanza. Sio kwanza, swala la nguo na viatu linafanywa na kila mwanaume. Mimi nataka kumfanyia mwanamke wangu kitu cha tofauti kabisa, sio kumpa nguo na viatu hivi hivi. Alishapewa na pumbavu wenzake huko. Kwa unataka ni ufanyeje? Sio mpatie dunia ama? Ningekuwa na uwezo ningempa, ila usinigombanishe na Mungu nikaja mkosa kipenzi changu Maida. So acha nifikirie cha kumpatia, sikwambii ili usije kumuonea wivu. Nimuonee wivu? Kwa kitu gani cha maana? Cha maana eh? Kwani wewe huyo bamtu wako anakupa nini? Maskini, ona mara mwisho umeletewa viatu vya 3000 tu, tena 3500. Alafu nasema hakuna cha maana. Binti, hebu acha kujitesa basi. Na nimekumbuka, punguza gubu. Naweza nikakuunganisha kwa rafiki yangu na ukala maisha, sio kuteseka na huyo muoni wako. Unajua Tristan, umeanza sadharau. Kwa hiyo mwanaume wangu mimi ni muoni? Sio dharau, mimi nakwambia ukweli. Na yote hayo umeyataka wewe mwenyewe, mdada mzuri ambaye unajiweka cheap tu. Unajua sisi wanaume huwa tunaangalia na muonekano wako eh? Yaani kuna namna ukivaa tu mlala hoi hawezi kukusogelea. Ila ukiona unatongozwa na wahuni wasio na mbele wala nyuma, jua umejiweka ovyo. Mwanaume anakaa sehemu ambayo inafanania na maisha yake. Mfano mzuri wa Maida, unamuona anavyojiweka, mtoto yuko mwa. Yaani kanavaa nguo za stara. Tena sio stara tu, anavaa zinazofaa kutokana na mwili wake jinsi ulivyo. Haya sasa, wewe hapo mwenzangu na mimi, shepu yako imekaa kama sululu. Alafu unavaa nguo za wenye shepu ya kijiko. Utakaa kweli? Na uache kuvaa uchuchi? Japo haina maana ndo utapata mwanaume kama mimi. Haya mambo yako zigzag. Ila tu ukitaka mwanaume mwenye life la kunyoka, jua kujitunza. Vaa, Binti, paka vipako haswa. Ukishindwa niambie nikupe machimbo. Sasa endelea kuvaa mitumba ya rangi tatu, tena ile ya jioni. Alafu baki kuota kupata mtu mwenye range. Labda mizimu yenu ingilie kati. Simaanishi kwamba mapenzi ni pesa ama gari ama nini, lakini ninachozingatia ni kwamba unapata mtu mwenye utu na anajitambua yeye ni nani. Mmemaliza? Naomba maji ninywe, maana nimekupa somo hadi koo limekauka. Yasinta alichukia akashuka kwenye gari. Kabla hajafunga mlango, Tristan akamwambia kwamba tembea vizuri, usije kutembea kama mzee wa kijiji anavyopima kiwanja. Taratibu binti, eh? Saa mrembo, bye. Yasinta alisonya tu na kufunga mlango kwa hasira akaondoka. Alirudi nyumbani na kabla hajaingia chumbani akaenda kwa Jovin. Kufika akamkuta anacheza game. Hivyo alivyomwona tu akaacha na kumsalimia. Kaambia vipi kaka za huko tokako? Alisalimia kwa oga, na hisi alijua nimemwambia kama amenipiga. Tristan hakuitikia. Nimeshamuoa Maida kama mlivyopanga na mamako. Vipi, ni lini mtasafisha uchafu wenu? Maneno ya Tristan yalimshtua Jovin, akajifanya ni kama haelewi hivi. Akauliza kwamba ni sijaelewa anazungumza nini. Wewe unajua ninachomaanisha, so sitaki kunifanya mjinga. Nijibu swali langu. Bro, sijui unaongelea nini kweli yani. Sikia, wewe siko hapa kupoteza muda, umesikia? Nenda kaongee na mama yako. Umwambie kesho hadi kufika jioni muwe tayari mmefuta huo uchafu wenu. Aliongea na kuondoka. Jovin alibaki akimwangalia kwa mshangao tunakujiuliza kajuaje kama yeye na mama yake ndio wako nyuma ya kila kitu. Tristan aliingia chumbani na kukuta nimelala fofofo. Taratibu akaweka mifuko pembeni na kuja kitandani akapanda taratibu na kubaki ananiangalia tu huku uso wake ukiwa na tabasamu pana. Wanakuaga hivi tu ile wiki ya kwanza. Wanakupenda we, subiri mwaka upite ndio utaona rangi yao. Kwanza wanakuwa wanakuona kama mbuzi mjamzito. Basi bwana aliniangalia pale akaona haitoshi akalala pembeni yangu na kuniwekea mkono. Mimi niko zangu tu usingizini nahisi kama ni nimewekewa ni ukuni kifuani, kumbe ni yeye. Haya, twende kwa Jovin sasa. Baada ya kuambiwa vile aliwaza na kumfuata mama yake, akamwambia kila kitu. Mama yake alichukia na kusema ya kwamba bila shaka atakuwa ameambiwa na huyo mwenye kichwa kama panzi. Sasa Jovin akajibu kwamba sidhani kama Maida anahusika katika ile, maana hata baba yake hajui kama sisi ndo tumesuka mpango. Mama akajibu hakuna, ni huyu huyu tu Maida.
Wewe unafikiri usiku utakuwa umepita bila wao kuwa na muda wa mazungumzo? Jovin akasema, mama, hata kama waliongea ila sikumwambia. Kumbuka issue tunajua watatu tu. Wewe tukubali tu kwamba tumefeli basi. Mama akajibu, kwa hiyo unataka kufanya nini? Jovin akasema, nataka kufanya nini zaidi sasa kusafisha jina la kampuni ya watu, ionekane taarifa ilikuwa kimakosa. Mama akajibu, sikia, hakuna mwenye ushahidi kama sisi ndio tumefanya hivyo, hakuna. Kwa hiyo tulie hivyo hivyo. Jovin akasema, mama, hivi una masiala eh? Unataka nini? Yani nitulieje? Tristan nikashajua tayari. Haya vipi kama Mr. Idris akamwambia baba ulichofanya, unafikiri tutabaki salama eh? Jibu ni hapana. Wewe acha kila kitu kiishie hapa tu, kama ni mpango mwingine tutakuja nao baadaye, sio sasa hivi. Na pia hata tukija na mpango hautahusiana na Mr. Idris. Hii itakuwa ni kwa usalama wetu. Mama akajibu, hii sasa ni kwa mara ya kwanza na feli kwenye kitu kidogo namna hii. Na kwa kuwa nitaenda kusafisha, sitahitaji kumuona huyu binti humu ndani. Basi kijana akajibu kwamba yani unataka kusema kwamba utamfanya nini yani wakati tayari ni mke wa Tristan? Na kujaribu kufanya lolote tu lazima Tristan atasimama upande wake. Sikia mama, mimi naona tu nibaki na nilivyo navyo, hayo mambo ya kutaka sije nafasi ya Tristan siyataki tena. Mama akasema, wewe mtoto, hivyo ni mjinga eh? Unawezaje kukata tamaa namna hii? Eh? Au unafurahia kubaki yani unaonekana ni kama mtoto wa nje kwenye nyumba ya baba yako? Kijana akajibu, mama, sijakata tamaa mama, ila sijaona sababu ya kuendelea kupambania kisicho changu. Zaidi tu mimi nahofia tukiendelea mimi nitapoteza hata hii nafasi ambayo nilionayo nitaipoteza. Alafu kuhusu Tristan mama, huyu lazima asimame kwenye kila kitu kwa sababu ni mali za baba na mama yake. Wewe umekuja tu na kukuta kila kitu kipo. So unapaswa kushukuru hata nafasi ulionayo sasa hivi. Mama akasema, wewe unasemaje wewe? Eh? Jovin, umeanza kunidharau si ndio? Jovin akasema, huo ndio kweli mama. Na mimi naona Tristan amekuheshimu tu. Ingekuwa mwingine, sio rahisi kumheshimu na kumpa thamani mtu aliyekuwa kijakazi wao. Basi mama mkwe alipata hasira. Akamkata kofi na kusema kwamba kama una kosa la kuongea, huo unakaa kimya mpumbavu wewe. Basi bila kuongea Jovin aliondoka huku akikuna shavu lake. Mama mkwe baada ya Jovin kuondoka alikaa kwenye kiti kwa hasira sana huku akisema kwamba haya yote amesababisha huyu binti. Sasa natakiwa kumwachanisha na Tristan kabla hajamzamisha penzini. La sivyo atakuja kunipanda kichwani. Basi bwana, muda ulienda nikaja kuamka na kukuta nimekumbatiwa. Kuangalia amelala bwana. Nikamshika mikono na kutaka kujitoa taratibu, ila akanirudisha kwake na kuzidi kunikumbatia. Nilipata hasira, kwanza nina njaa, alafu pili nakumbatiwa ovyo tu. Na inakuwaje yani anikumbatie? Kwani alikuwa hawezi kulala bila kunisogelea bwana? Nililazimika kubaki hadi alivyoamka. Nikashuka kama vile ni mtu aliyebanwa na haja ndogo. Akaniwahi na kunishika mkono. Akasema ya kwamba kwa nini unaamka kwa fujo namna hiyo? Unataka kuumia ama? Nikajibu hapana, sasa nataka niamke taratibu kwani mimi nimebeba mayai. Akasema basi mke wangu, hebu afu mbona kama shavu lako ni jekundu? Alivyoingia hivyo niliutoa mkono wangu kwake na kutaka kuondoka, maana sikutaka kuongea chochote kuhusu kilichotokea. Na sio kwamba eti nilikuwa naogopa, Yaani lengo langu ni tamani ibaki vita ya chini chini ili siku nikianza kufanya ya kwangu naomba nisingiliwe na mtu. Lakini sasa mimi sikufanikiwa kumponyoka, kwani nilipiga hatua moja tu akashika nguo na kunivuta kitandani. Nikawa mpole, kaniangalia kwa makini kusema kwamba mbona kama mtu amekupiga kofi. Hapana, sijapigwa. Nitakuwa tu nimelala vibaya. No, hii sio kulala vibaya. Niambie nani amekupiga? Nikwambia mimi sijapigwa bwana. Na nitapigwa na nani sasa na kwa nini anipige? Niliongea nikitaka kuinuka, akanilaza na kuniangalia kwa makini na kupashika taratibu. Niliwaza chapu na kunyosha mkono wangu nikamshika shavuni, akatulia tuli huku macho yake akiniangalia usoni. Basi nikamwambia kwamba lala hivi nikuonyeshe. Nilimwambia, yani ni kama hakunisikia, akaa ameganda tu kuniangalia. Utafikiri yani wale wakaka kwenye tamthilia za Kihindi wanavyowaangalia wapenzi wao. Sasa ndo nini kujifanya sijui Amrish Kapoor. Nikatamani kumzabua kofi anitolee ujinga wake hapa wa Kihindi. Ila nitaanzaje sasa? Nisije kungolewa meno hapa. So nikatulia tu. Ni kama nimekuwa kivutio. Acha niangalie, akichoka ataacha. Basi akaangalia kama zuzu tu. Na likali na tabasamu tu bila sababu. Yaani kuna muda mapenzi anakufanya uonekane mjinga. Ndio hii, yani mtu mzima na mindevu yake anatabasamu bila sababu, si ni uchizi huo? Nilishindwa kuvumilia, nikataka kuinuka, ila kabla sijafanya hivyo akaniita Maida. Sauti aliyotumia kuniita ilifanya taa nyekundu ikawaka kichwani. Nikaona hapa nisipoinuka kifuatacho ni mapinduzi ya serikali.
Sema acha niache mapepe mtoto wa kike, maana nimeshaolewa na ni haki yake kupata huduma stahiki. So kipole nikaitikia yes. Akaniambia wewe ni mzuri mke wangu. Najua hata baba aliniambia hivyo hivyo. Alitabasamu na kushika mkono nilioweka shavuni mwake, akautoa taratibu na kubusu. Awe, thubutu kuliwa mchana kweupe najiona. We, niliamka kama mzuko vu. Nusu nimtoe kidevu. Ana noma mume wangu, anacheka tu. Nakwambia sasa hivi na nafasi ya kufanya ujinga na nikachelewa. Subiri ule muda wa kuona mbuzi na mbwa ufike. Ngoja tu. Utasikia huna akili wewe. Wewe nataka haki yangu, unaletea ujinga eti. Unaamka na kujikimbiza ukitaka kufuatwa. Mai wangu ghafla bin vu unajikuta ushafika kitandani. Unauliza swali la pili, unaenda wapi? Ni wa kofi. Hujapigwa basi unabakwa. Ngoja tupeane tu muda. Mapenzi haya ni ya wiki moja, mbili, tatu, yale ya hot hot. Basi niliingia bafuni, yeye akainuka na kwenda jikoni. Kufika mlango umefungwa. Akamwita msichana na kumuuliza mbona mlango umefungwa? Akasema ni mama ndo kafunga. Akauliza kwa nini? Ila kabla hajajibiwa mama mkwe alikuja na kumwambia eti amefunga kwa sababu hakutaka paka aingie ndani. Tristan alifikiria paka humu ndani paka kuanzia lini? Ila akaamua kupotezea tu na kuomba ufunguliwe. Basi akafunguliwa na kuingia, akachukua mbarafu na kuja nao chumbani. Mdaona mimi nimetoka bafuni, nikaambiwa kwamba njoo kae hapa nikuweke vizuri hilo shavu. Nikasema hapana, asante, I said sikumaliza, alikuwa ameshanivuta. Huyo mtu anataka nirudi nyumbani kwa baba yangu na mkono uliovunjika, maana kitu kidogo tu unavutwa. Sasa nilikaa ajabu, badala afanye alichotakiwa kufanya, akanifungua kitambaa na kutoa kibanio kwenye nywele na kufanya sasa zimwagike mgongoni. Hapo ameshaziona, maana huenda alitaka kuziona tena kwa mara nyingine. Basi hivi unajua ile hasira pale unaposhikwa na mtu usiyempenda anavyokuwa, Nitamani kumeza zile barafu ila nikatulia tu. Hapo nimeganda tu kuangalia mbele tu yani. Nikasikia kwamba oh, nimependa nywele zako. Nikataka kumjibu ila nikakaa kimya, maana nilichotaka kuongea kingeenda kutibua maji yaliyotulia. Basi aliachana na nywele, akaanza kushughulika na shavu, mwisho akaamua kutengeneza yani uso wote. Chumba kikageuzwa kuwa spa. Nilitulia nikafanyiwa facial pale ya kwenda. Tulivyomaliza nikaona hebu acha nitumie nafasi mie. Nikamwambia kwamba Tristan, mimi nina njaa. Unataka kula nini mama? Nakuuliza unataka kula nini? Nishapika ugali na nyama ila sasa sijisikii kula ugali, so nilikuwa naomba kama itakupendeza mwambie dada nichemshie makoloni kidogo tu. Kwa unataka ni makoloni na nini kingine? Sio kwamba nataka makoloni ila nakula hayo kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kuiva haraka, maana ugali mimi hapana. Sawa mke wangu, ngoja nikuandalie chapu. No, yani mwambie dada tu ataandaa tu, wala usijichoshe. Nani kakwambia najichosha? Maida, wewe ni mke wangu, so ni jukumu langu kuhakikisha kwamba umeshiba. Sawa mama? Haya, kaa hapo nakuja. Basi nilitabasamu, akaondoka. Kufika jikoni, akaanza kuangalia kitu cha kupika chap chap nini. Mama mkwe si akaingia na kukuta anahangaika kuandaa vitunguu sijui na karoti. Mama akauliza, Tristan, unafanya nini? Kama unavyoona mama, napika. Ndio naona unapika, lakini sasa chakula sikipo. Na kwa nini upike wewe? Mkeo kwani yuko wapi? Kapumzika. Amepumzika. Ina maana unaingia jikoni yeye amelala. Kwa nini asije kukuhudumia kwanza? Mama, ni Maida mke wangu, sio mfanyakazi wangu. So nikihitaji kitu nitapika mwenyewe. Nikishindwa nitamuita dada nisaidie. Mimi sijakataa ni mkeo. Ndio ni mkeo. Ila swala la wewe kuingia jikoni na kupika sio sawa. Mama, hivi kitu gani ambacho huelewi? Okay, mbona baba alikuwa anaingia jikoni na kumpikia mama? Na alipohitaji msaada alikuita umsaidie. Je, alikuwa na makosa? Au mbona hata baada ya kukuoa wewe alikuwa anapika na alipohitaji msaada alimuita dada wa kazi? Sasa kwa nini mimi yani nisifanye ili hali baba alifanya kwa mama na kwako? Mama mkwe alibaki kimya. Kipole akageuka na kuondoka. Tristan aliandaa chakula, baada ya dakika 20 akaja chumbani. Nikataka kushuka kitandani, akaniambia kwamba no, nitakulisha ukiwa umekaa hapo hapo. Ubishi ni mbaya jamani. So siwezi kubisha. Na kwa nini nibishe? Nabisha ili iweje? Nilitulia tuli, akanisogezea chakula na kunawisha mikono. Nikaanza kula.
Yeye akawa amekaa tu huku akiniangalia tu. Nikamwambia njoo ule. Maana angalia yake yani ni kama alikuwa anamezea mate. Na ni kweli nilivyomkaribisha tu akasogea na kuanza kula. Nilicheka tu kumwambia kwamba sasa ulikuwa unasubiri nini? Akaniambia nitaka nione kama unaweza kula mwenyewe bila kunipa hata kidogo. Kumbe mke wangu sio mchoyo. Nikasema siku nyingine ufanye hivi sawa eh? Alitabasamu tu, tukala pale, ngoma ikaja kwenye mifupa. Jamani, sikujua kama na mwanaume ama wanaume wanapenda nyama za mifupa. Yaani tulianza kugombana kama watoto. Kila mmoja anasema naitaka mimi, naitaka mimi. Nikatamani kuitupa mdomoni ila sasa ni mfupa. Nikijifanya kuweka hapa mdomoni tu basi nitauponza. Kwa hiyo tukaishia kugombania tu, mwisho tukakubaliana tugawane, yani tugawe pasupasu. Na ili asiniibie nikashuka sasa yani tukafuatana hadi jikoni. Hapo sebuleni tukampita mama mkwe, akatuangalia tu ni kama vile ni kabibi kachawi. Akili zetu zilikuwa kwenye mfupa. So hata yani hatukujali bwana. Tukaingia jikoni na kuanza kupambana kuukata. Kabla hatujautenganisha nikamwambia kwamba sikia, unaonaje ukichukua mfupa mwingine huko kwenye mboga alafu mimi nikala huo? We, naijua hiyo. Unataka nipate mfupa mbaya ili wewe ule huo, si ndio? Amna bwana, basi sawa, nipe mwingine alafu wewe ule huo. Basi ngoja nichukue mimi. Basi akafunua na kuchukua mfupa mwingine. Tukasimama pale na kula pale. Tulivyomaliza tukatoka na kumpita mama mkwe tena. Alishindwa kujizuia, tukasikia tu sonyo hiyo. Tristan akageuka kwa mshangao. Saa ngapi mama mkwe asijifanya anaimba wimbo wa misonyo? Nilijikuta nacheka kama chizi. Basi bwana, tuirudi chumbani na kukaa. Huku nyuma mama mkwe baada ya sisi kuingia chumbani akaingia jikoni na kutoa nyama zingine. Madai hataki chakula nilichopika. Unajua baada ya kwenda kuchukua maji na kukuta mboga zote zimewekwa pembeni. Kuangalia wadada wako bize kupika kingine. Nikauliza tu. Nilivyoambiwa sijui eti sijui kimekataliwa, nikasema asante DJ. Thank you Mr. DJ. Hey. Sahani iko wapi? Nikamimina zote wa huyo chumbani. Kufika chumbani nikajikuta naropoka kwamba mama yako kasusa kula chakula changu eti hana imani nacho. Niliongea alafu nikaganda hapo. Hapo sasa moyoni nishasema oho, nisharopoka. Uzuri Tristan hakuipokea vibaya hiyo kauli. Ndio kwanza kaniambia kwamba hebu leta hapo sisi tule. Nikaweka tukala we. Baada ya hapo tukaingia kwenye kuangalia movie. Mimi sikuweza hata kuimaliza movie yenyewe, nikapitwa na usingizi. Sasa kesho yake nashtuka hivi kama kawaida nimekumbatiwa. Nataka kuamka, anagoma kuniachia eti kuna baridi. Nikajifanya kung'ang'ana pale ila hakunielewa, nikatulia tu. Kwanza nilikuwa ni najifanyisha tu, nani anataka kuamka na kale kabaridi? Nani? Basi bwana, nilitulia tuli hadi saa 2:30 ndio tukaamka. Nikaingia bafuni na kuswaki, kisha nikataka kwenda jikoni, akaniambia we kaa hapo. Wiki yote hutakiwi kufanya kazi yote. Na hata baada ya wiki sitaki kuona unaamka kitandani mapema kisa unaenda jikoni. Nijibu nini mie zaidi ya sawa? Basi nikaa hadi muda wa chai ulipofika, tukashuka wote na kukuta familia nzima wameshafika mezani. Nikasalimia baba akaitikia vizuri tu, ila mama mkwe alikuwa kasirika, yani amenuna hadi shingo imemvimba kwa hasira, akaona sasa akipokea salamu yangu atakufa. Mimi sina shida naye kabisa, nikakaa zangu na kusubiri chai. Kama kawaida Tristan akaniuliza kwamba unataka kula nini? Ni hivyo jibu akaniwekea, kisha akajiwekea na yeye, tukaanza kunywa chai. Baada ya chai nikaingia chumbani mapema tu kabla sijawashiwa moto. Basi muda ulienda, mida kama ya mchana hivi nikapigiwa simu na baba kuwa amepokea taarifa kuwa taarifa aliyopewa kuhusu kampuni sio kweli, na mamlaka husika imeomba samahani, hivyo kuanzia sasa kampuni iko salama. Nilifurahi sana. Baba alivyokata simu tu nikapigiwa na Tristan akanipa hongera. Nilitikia asante, akakata simu, nikabaki nafurahia tu kwa sababu ya hizo taarifa. Sasa mama mkwe, ni muda wa kuniona mimi halisi ni nani. Masaa yalikata, ikafika jioni mama mkwe akarudi, maana alitoka na mume wake asubuhi. Sasa kurudi tu akaniita tena, ita yake yani ni kama anamuita mfanyakazi au mama mtoto mtukutu. Nilisikilizia wito ule, nikasema sasa naanza kuishi kama Maida. Hey. Nikafunga shungi langu vizuri kabisa, kisha nikashuka nikiwa na tabasamu pana usoni. Kufika nikamwambia, yes mama, nimesikia unaniita. Sasa hizi ni saa ngapi? Saa 12:30. Oh, saa 12:30. Umejifungia huko chumbani, yani unategemea niingie jikoni nipike na wewe upo?
Au wafanyakazi yani ndo wampikie chakula mumeo? Samahani, yani unataka nipike ili ukimwage ama wape mbwa? Maana jana nimepika ukaishia kuwapa kazi wasichana wa watu wapike tena kisa hujapenda. Sasa saizi unaniita kwa fujo namna hiyo, unataka nini yani? Kwa hiyo kuanza kupendwa kidogo tu unaanza kuonesha makucha yako. Binti, hii ni nyumba yangu mimi. Hivyo nikikwambia fanya kitu unatakiwa ufanye bila kutia neno, unanielewa? Nakuelewa ndio. Na mimi naomba nikwambie kitu. Mimi humu ndani sio kijakazi wala mtumwa, ni mke wa mwanao, na kama ni mke wa mwanao natakiwa kuheshimika na sio kupelekwa hivi. Kwanza sipiki, maana mume wangu ameniambia sitakiwi kupika. Nimejua kwa nini umebadilika ghafla. Ni kwa sababu nimeshasafisha jina la kampuni yenu, si ndio? Kabisa. Kumbe unajua kusoma kwa kuangalia tu. Wow. Hongera. Hongera wewe na familia yako. Sasa nisikize kwa umakini. Umekuja kwenye hii nyumba kwa sababu yangu na unaweza kuondoka kwa sababu yangu. Sasa jitie uchizi. Oh, jamani. Nimeshtuka sana. Eti naweza kuondoka kwa nini vile? Umechelewa. Lakini hata hivyo itakuwa vizuri. Hebu fanya kumwambia kijana wako anipatie talaka tafadhali sana, maana naona kama huu msipumui vile. Alishindwa kuongea na kubaki akiniangalia tu kwa jicho lenye hasira kali. Mimi sikutaka kujichosha, nikarudi zangu chumbani. Haikupita muda mrefu Tristan akarudi bwana. Mimi muda huo niko bafuni, nilivyotoka tu akanisalimia na kuniambia kwamba hongera, kampuni ya baba iko salama. Ya, asante. Okay, sawa. Naweza kukuomba kitu kama utojali? Ndio, naweza. Tunaweza kuishi kama mke na mume sasa. Kwani hapa tunaishije? Si ni kama mke na mume ama? Hapana, hatuishi kama mume na mke. Na ndio maana naomba tuanze kuishi kama mume na mke. Na najua ni ngumu kwa kuwa hunipendi, ila natamani kuona ukinipa nafasi. Sawa. Please Maida, naomba. Unaomba nini tena? Tumeshakubaliana ama? Hapana, umenijibu ila moyo wako ni kama haujalipokea. Sikia, nipe nafasi ni ushinde moyo wako. Na nitakapofanikisha ndio tutaanza kuishi kama mke na mume. Kwa sababu tutakuwa tunaishije? Tutaishi kama marafiki tu hadi pale utakapo nipenda we mwenyewe. Nisipokupenda? Nitafeli vingine lakini sio kwako. Wewe sema yes uone namna nitakavyochota moyo wako. Hongera. Asante. So tunaanza safari yetu wenyewe bila kitu chochote kusimama kati yetu, si ndio? Ya, tunaweza kuanza ila kama ukiweza kushinda moyo wangu lakini hilo limeisha madam. Niambie, unapenda nini na rangi yako pendwa ni ipi? Kifupi nataka kujua kila kitu kuhusu wewe. Sidhani kama napaswa kufanya hivyo. So pambana, ukijua utakuwa mtani wako wa kwanza. Oh, sawa. Basi tuliachana na maongezi hayo, akaingia bafuni na kuoga. Siku ilipita, kesho yake asubuhi na mapema nikamwandalia nguo. Baada ya kuoga akavaa tayari kuondoka. Kabla hajaondoka akasema ya kwamba samahani, jana nilisahau kukuambia ili muda wowote tutahamia kwetu, so kaa mkao wa kula. Kusikia hivyo nikamuuliza kwamba kuhamia ina maana hatutaishi hapa tena ama? Akajibu ya vipi, hautaki kuondoka ama? No, sio kwamba sitaki kuondoka, ila naona tungekaa hapa walau wiki moja au mbili, ni wazo zuri. Nilivyoongea hivyo alionekana kufikiria kitu, kisha akasema kwamba sawa, tutakaa wiki moja tu. Asante. Afu nikuulize kitu, je, naruhusiwa kuendelea na kazi yangu kule kwenye kampuni ya baba? Hilo sio la kuuliza. Lazima uendelee na kazi mama. Na sio hiyo tu, hata ukitaka kufanya kazi sehemu nyingine ni sawa. Maana hukusoma ili uje kuwa housewife. Ishi ndoto zako, kikubwa tu kuwa na mipaka. Na ujue wewe ni mali ya mtu. Basi. Okay, asante. Haya, tuonane baadaye na ukinimiss nipigie, nitafurahi sana. Nilijibu sawa, akaondoka. Nikaenda kusimama dirishani na kumwangalia hadi akatoka nje. Nikasema wewe. Nilizunguka kwa furaha sana. Na unajua nilikuwa nafurahia nini? Nilifurahia kubaki hapa wiki nzima. Na sio kwamba eti nimepapenda sana. No, ninataka kumnyoosha mtu. Yes, nataka kumnyoosha mama mkwe na huyo mwanae aliye nizabua mkofi. Sijui nitalipaje, ila ninachojua wiki moja inanitosha sana kuwanyoosha. Sasa nikawaza ili niweze kupata nafasi nzuri lazima nijifanye mpole na nimuombe msamaha kwa majibu niliyompatia jana. Sipotezagi muda. Nikafunga kilemba changu na kwenda sebuleni. Ilikuwa ni asubuhi ya saa 1 hivyo nilivyofika tu sebuleni sikumkuta, maana alikuwa bado hajaamka. Nikasema haina shida, acha niwe mkwe mwema. Basi nikaenda jikoni na kukuta ndo wanaanza kuandaa vitafunwa. Nikauliza tu vinapikwaje, wakanielekeza, kisha Nikamwambia waniachie jiko, nitafanya yote mwenyewe. Basi binti wa mzee Idris nikaingia kazini. Siku hii nilifanya vitu kwa moyo wote. Ulipofika muda wa mama mkwe kuamka tu, akaamka na kuja sebuleni. Kufika tu akaanza kubwata bwana, kabla hata ya kuonana na mtu yeyote. Na kinachomfanya kuwa hivyo ni anadai eti sebuleni kumepangwa vibaya. Maskini vidada vya watu, roho juu juu. Basi akatoka sebuleni na kuja jikoni. Alivyoniona tu akaweka mikono kiunoni. Eti mtoto wa tajiri kaamua kuingia jikoni baada ya kusema hapiki. Haya binti, unataka kutupikia sumu ama? Maana ulisema hupiki. Kama nilivyosema leo nitakuwa mwema kabisa. Basi mtoto nilishuka nikaomba msamaha kwa kumaanisha. Akanisema we, mimi kimya. Kichwa nimeinamisha chini tu. Alivyoona namaanisha kwenye kuomba msamaha akaondoka. Sasa kufika sebuleni akawaambia wasichana waache kufanya kazi, nitafanya mimi. So wao wakalale tu. Mimi okay mama, hakuna shida. Basi nikapika vya kupika pale na kuweka mezani. Akawaita wasichana na kuambia mmoja aende nje kule kwenye bustani akae huko, nitampelekea chai. Mwingine akaambiwa aende akakae kwenye kona ya mwisho wa ukuta, naye pia nitampelekea chai huko. Bado nikajibu sawa. Wadada bila kuchelewa wakaenda bwana. Bila papala nikachukua chai na kumpa mama mkwe kwanza. Akapokea kwa nyodo zote. Mimi sikujali, nikapeleka kwa wasichana. Nilipomaliza nikawapa na walinzi, kisha nikarudi ili nikae. Akaniambia kwamba unataka kukaa, ina maana mwanangu hanywi chai. Basi kwa upole nikaomba samahani na kuuliza huyo mwanae kipenzi uko wapi? Akaniambia yuko chumbani kwake. Nikaona kupeleka chumbani hii ni salama kweli? Maana Jovin mwenyewe anaonekana ni wa moto kuliko moto wenyewe. Ila haina shida, hata nifanya chochote. Basi haraka nikachukua chai na kwenda hadi chumbani kwa Jovin. Kufika nikabisha hodi ila hakuitika. Nikarudia hadi mara tatu. Nikaona ngoja nichungulie usikute kafia ndani bure. Taratibu nikafungua na kuchungulia, nikasikia tu maji bafuni. Ina maana alikuwa anaoga. So nikaingia na kuweka chai pembeni. Sasa ile natoka tu, nikaona kuna kitu kwenye nguo alizoweka ili avae. Mbea mie nikasogea na kushika mfuko wa suruali taratibu, nikavuta hicho ninachokiona. Oh, kumbe mpira aka kinga salama. Nitabasamu tu na kusema hapa nimepata pa kuanzia. Basi haraka nikatoka na kuingia chumbani kwangu, nikafungua kiboksi cha huduma ya kwanza, nikachukua sindano na kwenda nayo jikoni. Pilipili ya unga iko wapi? Nikachukua na kuimimina kwenye mafuta ya mzeituni. Nikakoroga vizuri tu, nikachuja vizuri, kisha nikafyonza na sindano kwa umakini wa hali ya juu. Nikachoma kwenye hiyo kinga salama. Vitu vyote nilifanya haraka haraka ili sijulikane, nikafinyia kidogo tu. Kisha nikaweka vitu vizuri tu na kurudi chumbani kwake haraka sana. Kabla ya kuingia nikachungulia usalama kwanza. Nilivyoona hajatoka nikairudisha kwenye mfuko. I say, kilichotokea huko alikoenda hatokaa sawa. Mama yake alibaki kumwangalia tu namna alivyorudi kapoa, jicho limemuiva. Kuulizwa nini shida hataki kusema. Siku yake iliisha bila maneno mengi. Kesho yake sasa nikawa nawaza niwafunge kamba kisha nitandaze, yani niwatembezee mijeredi. Ila nikaona sitaweza. So baada ya kuwaza sana na kukoswa, nikaamua kutulia kwanza. Sasa jioni wakati wa kula, Jovin akasema mwanamke wake ana mimba. Mama mkwe kusikia vile, aliruka sana kwa shangwe. Akasahau uzee ushamkaribia. Kiuno kikafanya kwachu, tukasikia tu ui, toba. Mumewe akainuka pale kwa upole sana. Akamkokota hadi kwenye sofa, akabaki kuugulia tu. Baba watu akarudi kula. Sisi ndo hatukujisumbua kabisa. Basi tukala. Baada ya chakula tukaenda zetu chumbani. Kufika bwana Tristan akaniambia kwamba na zawadi yako. Nikasema okay, kwa wapi? Basi alisogea karibu na dressing table, akachukua mfuko na kutoa kibox kidogo tu na kufungua. Nilibaki wow. Ilikuwa ni cheni kali sana, tena pure gold. Nikasema wow jamani, nimeipenda. Basi kielele sasa nikataka kujivika. Nikasikia we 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 we, kuwa romantic basi. Wewe unachukua tu na kujivika bwana. Wenzio wanapokea na kusema baby please naomba univalishe. Nikamwambia kuona nigombeza? Hapana, nikugombeze wewe tena mke wangu? No, mimi siwezi bwana. Na nivalishe. Haina shida, ngoja tutoe hii ili tufanye kama wazungu.
Kama zisipofika inabidi tuache mtandio ushuke, alafu tufanye kama tunaunyenyua hivi, yani uwe mbadala wa nywele. Hata sije kuelewa. Aliongea sasa akifungua mtandio niliofunga remba. Alipofungua akaziachia nywele, nikasikia tu wow. Ah, huyo ndo mwanamke sasa. So wengine huko vichwa vimekomaa kama vibuyu vya waganga. Inatokea papasa kichwani. Nywele ndo siseme. Yaani nywele vinakuwa ni kama mkutano wa nzi, yani mtu unashika mkono unapanda na kushuka kama unashika kinyesi cha mbuzi yani. Ngoja kwanza, huyo ndo mwanaume niliolewa naye. Yaani ilibidi nigeuke kumwangalia usoni kwanza. Mnajua uso wake na anavyoongea yani haviendani kabisa. Yeye kwa jinsi alivyo anapaswa kuwa kwenye timu ya makauzu. Akiongea unahesabu maneno. Ila naona jambo jipya. Hebu ngoja niulize skute nahisi sawa labda. Nikamwambia baby samani, wewe ni Mzaramo au Mdengereko? Kwa nini muulize hivyo? Nataka tu kujua. Mkuria. Hujanishawishi. Kwa hiyo unabisha? Nabisha ndio. Wewe uliona wapi Mkuria na maaba? Nyie mambo yenu ni panga tu, sio maneno soft. Tatizo linaanzia hapo. Unaamini kwa kusikia tu, na mimi nitakuonyesha kwamba sio wote. Sawa. Basi alinivika, nikajiangalia ilivyoonekana, ilikuwa nzuri sana. Kwa furaha nikamshukuru na kujiweka tayari kwa kulala. Kama kawaida, ifikapo asubuhi niliandaa nguo za Tristan akavaa na kuondoka. Ikanibidi sasa kwenda kufanya kazi. Sasa kama alivyofanya jana, ndivyo alivyofanya na leo. Wasichana waliamriwa kutokufanya kazi na kuachiwa kila kitu. Nami bila kuongea wala kubisha nilifanya yote. Sasa ilivyofika mchana, Jovin akaja na mwanamke wake. Nilishangaa kuona amekuja na mabegi kama anahamia. Kama kawaida, mama mkwe na roho yake mbaya akaniambia nipeleke mzigo ndani. Niliwaangalia nikajiambia hii ni ya mwisho. Basi nikapeleka na kuacha mtu na mkwewe akiongea. Sasa kufika chumbani, Jovin akaja na kutoa nguo chafu zote akaniambia nifue. Swali langu lilikuwa moja, kweli unataka mimi nikafue nguo zako? Akajibu ndio. Basi nikamwambia poa shem, nitazifua vizuri. Basi nikatoka nje, beseni liko wapi? Nikaloweka zote na sikubagua, sijui eti sijui za rangi nini kivyake nini. Niliweka zote kwa pamoja, sijui eti nyeupe zikae sijui pembeni, hapana. Nikatoka hapo nikachukua kitu fulani hivi, naomba nisikitaje, msije kuharibu nguo za watu bure. Basi nikamimina kopo lote. Nilivyomaliza nikaziacha na kurudi ndani. Sijafika hata sebuleni nikasikia naitwa na huyo kitutu mtu wake. Yaani mke wa Jovin. Yes, sina shida naye. So nikaenda nikiwa na tabasamu kabisa. Ajabu, kaliniangalia tu kwa kunipandisha na kunishusha. Kisha kakaniambia eti, kweli nitaka kumaliza nguvu zangu bure. Kumbe mtu mwenyewe hana mbele wala nyuma. Sikia, kwenye lile begi kubwa kuna socks, naomba niletee nivae. Naona hewa ya hapa ni kavu, itakuja kuharibu miguu yangu bure. Alivyosema hivyo nimwangalia na kumuuliza kwamba samahani, unaongea na mimi ama? Kakaniambia kwamba we ni chizi nini? Kwani hapa niko na nani? Hebu nifanyie haraka huko muone macho yake kama lango. Mimi na macho kama lango kweli? Kweli katuni yule lango ndo nafanana naye macho. Huyu mbuzi naona anataka kuja na kasi. Sikutaka kuendelea kujifanya sijui na kuwa na subira. Nikamuuliza kwamba wewe umeniita mimi lango? Hivi umejiona vizuri jinsi ulivyo wewe? Eh? Umejiona vizuri wewe mbwa koko wewe? Au unafikiri kwamba yani mimi nafanana wewe? Hebu niangalie vizuri. Halafu uongee tena. Muone na pua lake kama sketi la solo. Na hapo mimba inakaa wiki tu. Haya ikifika miezi 8, si utakuwa na pua kama nguruwe? Akanijibu, umesemaje wewe? Mimi nina pua kama nini? Nikamwambia kama shetani. Muda wote unanusa tu sehemu yenye amani ili ukatie nuksi zako. Na nikwambie tu huo mdomo wako mchafu kama usije kuthubutu kuniongelesha. La sivyo utakuja kujifungua kabla muda wako. Lione sura kama bundi. Hebu nipishe. Basi kalibaki tu kananiangalia kwa mshangao. Nikaingia chumbani na kuchukua simu yangu, nikampigia Tristan na kumwambia nimeboeka kukaa nyumbani. Akaniuliza nataka kwenda wapi? Nikamwambia nataka kwenda sehemu fulani. Basi akanitumia hela bila kuchelewa, nikajiandaa na kutoka bila wao kujua, maana muda huo walikuwa kwenye vyumba vyao huko. Basi nikaenda zangu kuzunguka mjini. Jioni ilipofika nikaenda ofisini kwa Tristan nikiwa na lengo la kutaka turudi nyumbani wote. Kufika akaniambia kwamba hatutarudi nyumbani leo. Basi nikatuliza komo langu pale Lakini nikaona ngoja nimuulize kwamba tunaenda wapi sasa? Akaniambia utaona ukifika. Niseme nini mie zaidi ya kutuliza fuvu? Taratibu muda ulisogea, akamalizia kazi kisha hao tukaenda hadi sehemu husika. Tulipofika tu akaniambia kwamba tumefika mke wangu. Basi mimi sikutaka kushuka bila kuangalia ni wapi. So nikatoka kichwa nje kama ndege shwi. Nikaangalia huko na huko, oh ni salama. Basi akaniambia hebu subiri kwanza usishuke. Basi akashuka na kuzunguka upande na kutaka kunifungulia mlango. Nikaambia usifungue kwanza. Una uhakika yani utakuwa unafanya hivi siku zote ama sio? Ufanye saa hizi unifanye nikupende afu kisha nipata tu unaacha nabaki kama vile yani nimekulazimisha kuwa na mimi. So naomba nijibu moja. Una uhakika utafanya hivi siku zote? Akajibu yes, nitafanya hivi siku zote. Nikamwambia kweli? Akasema ya. Nikamwambia pia. Akasema mamangu mzazi. Akasema sio hivyo, sema nisipofanya hivi nife. Akajibu nisipofanya hivi nife nimechutama. Nikamwambia ewa. Haya, nifungulie mlango mume wangu. Alitabasamu na kunifungulia. Muda huo sasa akaja mdada akiwa na maua, akampatia na akanipatia. Nitabasamu na kupokea, ila hii ilikuwa ni kesi nyingine. Kwa nini ampe mdada kazi ya kushika maua yangu? Alishindwa kushika mwenyewe au angempata mkaka? Basi bwana, nilishikwa mkono taratibu, tukatembea pamoja hadi sehemu ya kukaa. Nikaangalia palivyopambwa, nikisha kutabasamu tu. Taratibu Tristan alisogea karibu na sikio kama anataka kunong'oneza hivi. Nikarudi nyuma haraka. Unajua kwa nini nilihisi yani kwamba hali ya tofauti? Nilihisi yani kama anataka kuning'oa sikio langu hivi. Maskini alishtuka. Akauliza kwamba vipi mke wangu, mbona unashtuka? Nikasema wewe unataka kunifanya nini? Nilivyosema hivyo alicheka akasema kwamba nitaka nikwambie Happy Girlfriend's Day. Nikasema he, ni leo? Akasema ndio, ni leo mke wangu. Na nimeona tutumie muda huu walau kuenjoy kidogo alichotupatia Mungu. Wow, jamani, mapenzi ndio haya. Penzi linachipua taratibu bila papala. Anyway, acha ni enjoy. Basi nitabasamu, mume akanisogezea kiti nikae, nikakaa vizuri. Yule bidada aliyekuwa ameshika maua akaja kutuhudumia. Vinywaji na viudambu udambu tu vilikuwepo pale nini. So tulipasa kuagizwa, yani tulitakiwa kuagiza msosi tu. Basi mwanamke kwanza nikachagua chakula cha mambele, kisha nikabaki natupia jicho tu kwa mchumba, naye akaagiza cha kwake. Basi tukabaki tunapiga tu story. Actually siku hii ndo nilijua kuwa Bi Rehema si mama mzazi wa Tristan, pamoja na mengine mengi tu ambayo sikuwa nafahamu. Huenda hata nao ulikuwa umeshashtuka eh. Katika story tulizopiga na mambo mengi yaliyohusu familia yake ambayo alinijuza, nilijikuta napata amani, nikaona kuna nafasi ambayo nimewekwa, japo sina uhakika sana ila naamini hivyo. Sasa ngoja niwaambie moja kati ya uchizi nilionao. Mimi huyu Maida nina katabia fulani hivi, kila mahali ninakoenda lazima nitoke hapo nikiwa tayari nimeona washroom. Na sio kwamba eti naenda kujisaidia au kujiweka sawa, no, yani naenda tu na nikifika huko naangalia mazingira tu then natoka. Naona nilipaswa kuwa bibi afya ila nikasaliti kipawa. Basi siku hii pia nilifanya hivyo tena, niliona nifanye haraka kabla chakula kijaletwa. So nikainuka chapu na kwenda. Kufika pale nikafanya ukaguzi kisha nikajiangalia kwenye kioo kidogo na kutoka. Sasa nikiwa nakaribia kufika meza yetu nikamwona yule mhudumu mdada akiwa amemsogelea Tristan karibu, nikahisi damu inapanda kichwani. Sikuwaza mara mbili mbili, nikatembea haraka haraka. Eti nafika kanashtuka na kujichekesha chekesha tu. Kabla hata sijaongea kakaondoka. Aisee, niligeuza macho yangu na kumwangalia Tristan. Akauliza kwamba vipi wife, mbona kama umechukia? Je, kuna mtu kakwaza? Nilivunga nikasema kwamba naonekana kama mtu wa kukwazika haraka namna hiyo. Okay, simu yako ilikuwa inaita. Kuambiwa hivyo nikachukua simu na kuangalia, nikakuta ni namba ngeni. Nakapiga mara 5. Nikataka kuipiga ila kabla sijafanya hivyo akapiga tena nikapokea. Kumbe ni mama mkwe ndo alipiga, na kitendo cha kupokea tu nilisikia I say, sikusubiri amalizie nikakata ngwe. Maana sikia tu wempu, yani sikusubiri amalizie nikakata shwa. Nyambafu, unataka unitukanie kwenye simu yangu kweli? Mama king'ang'a huyu. Yani nimekata bado anapiga tena. Nilichokifanya ni kuikata kisha nikaweka kindege. Tristan alikaa kimya. Mwisho uvumilivu kamshinda, akauliza kwamba huyo anayekupigia nani? Nikasema achana naye. Basi akuuliza tena, chakula kaletwa, tukala. Na baada ya kula tukakaa kidogo, baadaye akaniambia kwamba twende room. Kama bendera nikafuata upepo. Tukafika huko room, nakuta chumba kimepambwa maua, mishumaa, ndo siseme nini. Nikamuuliza kwamba hii ni ile mishumaa Ya mishumaa feki au ni ya kweli? Kama ni ya kweli naomba muitoe tu. Maana habari za kufa kwenye moto na mwisho wa siku unatoka kwenye miradi hayo staki. Akasema no, hii mishumaa sio ya kweli, ni ya mapambo tu. Nikamwambia hata hivyo izime tu bwana, inanitisha. Akasema yani mishumaa ndio inakutisha wewe? Nikasema wewe ukiangalia hivyo unaona kabisa yani inavutia sana. Hivi tu bwana, na haya maua yetu ya ise. Mshikaji wangu unajua kabisa kuharibu hela ise. Sasa unaweka maua wakati tunalala hapa. Au ni kitanda cha kupiga picha tu, maana hapa tukilala yote si unayakuta chini. Yaani unaharibu hela yako tu. Nilisema hivyo Tristan alikuna kichwa bila hata kuongea, akasogea kitandani na kutoa maua yote. Nilimwangalia mbona kama anatoa kwa hasira. Nikamuuliza kwamba mbona unatoa maua nini kama unagombana nayo? Na unatoa haraka ili usizidi kukwazika. Aliongea bila hata kuniangalia. Nikahisi nimemkwaza. Nikamshika mkono kumwambia kwamba asante kwa zawadi na muda wako, sorry kama nimekukwaza, ila nimeona tu napoteza hela bure. Alikwambia nani kwamba napoteza pesa? Maida, wewe ni mwanamke wangu na nina haki kufanya yote haya mazuri kwa ajili yako, bila kujali pesa ni kiasi gani natoa. Zaidi naangalia kipi kitafanya ufurahi basi. Hivyo naomba siku nyingine usirudie kusema hayo maneno sija kwamba mimi napoteza pesa kwako. Hela zangu ni zako. Sitafuti kwa ajili ya mtu mwingine, ni wewe mama. Unanielewa? Niombe pesa, ni haki yako kuniomba pesa. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Unamwambia mwanamke hivi kweli? Ah, hii imeenda. Jamani, hey, nimeambiwa niombe nini? Sasa mpa. Haya, nitawakilisha vyema. Basi nitabasamu pale, nikaona hebu ngoja nijiongeze bwana. Mchumba kafanya mengi jamani, walau apate hata kumbato. Nikamkumbatia na kumwambia kwamba asante. Akajibu it's okay. Alimalizia pale kutoa, kisha akaniambia kwamba pumzika, tuonane kesho. He, kesho tena? Mbona kesho unatoka ama? Akasema nipo, ila naenda kuchukua chumba kingine, so pumzika tu. Nikamwambia sasa kwa nini uende kulala kwingine? Ina maana hicho kitanda ni kidogo au nimekuwa na mwili kama nyumba? Niliuliza nikiwa serious. Hapo sasa nimeshawaza atakuwa anaenda kwa yule mdada. Tristan kuona sasa nimeuliza kwa kuchukia, akasema ya kwamba mama, sina nia mbaya ila siko vizuri, so nahofia naweza kushindwa kujizuia. Yaani unaogopa unaweza kujizuia kwangu ila kwa huyo mhudumu huogopi. Na imekuwaje ghafla hivi? Unaongea kuhusu nini? Achana nayo, tutalala wote humu ndani. Kama hutaki naondoka hapa. Okay, nimekuelewa. Umenielewa wakati ulitaka kufanya ujinga huko. Basi naye bila kupoteza muda akapanda kitandani. Sasa akili zangu zilivyofyatu, alivyopanda kitandani tu nikaona acha niangalie uzito wa bakora, maana mimi sijawahi kuona ikoje. So nikawaza hapa cha kufanya. Nikaona acha niende kinyume nyume. So wanasema ukitaka kupima kina cha maji kwenye kisima utumie kijiti. Mimi nitatumia mguu. Basi sogeza kishundu changu nyuma. So unajua kuna style fulani hivi mtu anasogeza ka kishundu nyuma mbwi. Nikasa nafanya ni kujitikisa tikisa ni. Inakuwa kama utulia ni. Yani kupumua sio kupumua, ni hutulii kitandani. Kwa hiyo nikatumia njia ya kupapasa kwa kutumia kishundu, sio mikono. Sasa kwenye mpapaso kwa kutumia kishundu nikawa kama sihisi kitu. Nikaona huyu mtu ana sehemu za siri ama? Haraka nikainuka. Nikaishiwa pozi, kumbe kalala kifudifudi. Nikashusha pumzi, maana hii sio kwa kushtuka kule. Wewe fikiria ingekuwa hivyo, yani ningefanya nini? Yani ndoa imeshapita na nimempenda, halafu shamba liko wazi, halina karoti wala muogo wala tango. Nitafanyaje? Si nitakufa na njaa na hali ya sasa hivi jamani. Basi nikajiambia nitakagua zao la shamba langu kesho. Nikarudi kujilaza na usingizi ukanipitia. Saa 12 nikashtuka. Kitu cha kwanza nikapiga jicho kwenye mali ya asili ya taifa. Je, tembo kainua mkonge ama? Nikaona kimya. Hakuna dalili ya hatua za simba wala tembo. Hii noma wakuu. Hapa kutoka kuna shida. Au soda haina gesi nini? Sijui niliwaza nini? Nikamwamsha maskini. Akaamka huku usingizi umemjaa. Nikamuuliza kwamba vipi, uko sawa? Maana nahisi kama unaumwa. Akasema mimi naumwa au? Akasema ndio wewe, maana nilitaka kuropoka nikajishtukia na kusema kwamba we, ngoja nitulie tu. Akajibu hapana, niko sawa, huenda itakuwa tu ndoto, ila niko sawa mke wangu. Nikasema kweli uko sawa kweli? Niliongea sasa nikipiga jicho la mwisho. Sikuwa na lingine. Akarudi kulala. Mimi usingizi uligoma kabisa.
Huko kichwani nilikuwa nafanya kila aina ya hesabu. Basi bwana, muda ulienda hadi saa 2:30 ndo akaamka na kunikuta nimeshaoga, nimekaa zangu nasoma kitabu. So tukasalimiana pale, kisha akaingia bafuni kuoga. Hapo akili yangu sasa kaniambia haya, muda wa hitimisho ndo huu, fanya chapu. Si dhambi kuisikiliza akili yangu bwana. Nikaamka chapu bila kubisha hodi, nikavamia mlango na kufungua tu vu. Ui, nilichokiona mwenyewe nilifunga mlango taratibu na kubaki nimeshika kifua mai wenu. Moyo ulikuwa unataka kuchomoka. Sasa nikajiuliza swali, okay, ni Pepsi Big ndio. Sasa ilikuwa inafichwa ama mbona sijawahi kuiona? Au haina kizibo? Ha? Hapana, haya ni mawazo ya kijinga, akili koma we. Nilikuna kichwa na kuangalia mlango tena, mara akafungua. Ni hivyo chomoka na kwenda kukaa ni balaa. Maskini mtoto wa watu akabaki ananiangalia tu. Na Isa alikuwa anajiuliza mbona kama binti wa watu kadata asubuhi yote hii? Taratibu akatoka na kuja nilipo. Nikaa nasema, oh, Maida focus, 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 Maida focus, focus. Akanifikia bwana na kuniuliza kwamba bebe uko sawa kweli? Nikajifanya sijasikia, eti akili iko kwenye kusoma. Akauliza tena, ndio nikajifanya eti umesema? Alitabasamu na kuuliza kwamba uko sawa? Nikamwambia ya niko poa. Samahani, nimefungua mlango bila kubisha hodi. Haina shida, nimemaliza. Kama unataka kuoga unaweza kwenda kuoga. No, nimeshaoga ila nilikuwa tunataka kuuliza kitu ndio maana. Kitu gani? Usijali, nimeshapata jibu lake. Basi akaongea, akasogea zilipo nguo zake na kuchukua ili avae. Nikageuka na kumpa mgongo. Bila kujali akavaa na kuniambia tushuke chini ili tukapate chai. Nikamwambia tangulia nakuja. Kweli akaenda. Baada ya dakika kadhaa na mimi nikashuka. Nikiwa sijakaribia meza, nikaona anahudumiwa na kale kadada ka jana. Sasa sijui ni walikuwa wanaongea kitu gani, ila walikuwa wanacheka. Nilihisi hasira zinakuja kwa kasi sana kama poromoko ya maji. Nikatembea haraka haraka na kufika nikakohoa pale kiuongo na kweli. Kale kadada kakashtuka. Jicho langu moja kwa Tristan lilitosha kuonyesha sijapenda kitu kile. Akaona huu msala kimya, akatulia. Nikaagiza ninachotaka, kisha kale kadada kakataka kuondoka. Mara Tristan akamsimamisha kusema kwamba mke wangu, huyu binti aliwahi kuwa mfanyakazi wetu pale nyumbani, ndio maana unaona kama nimemzoea. Mfanyakazi, inawezekana mkaa mmeshapitiana nyie. Niliwaza na kujibu kwa kuguna tu, kisha nikajifanya kuwa busy na simu yangu. Tristan aliniangalia na kuniambia kwamba unapendeza sana ukiwa na wivu. Alikwambia nani kwamba mimi na wivu na wewe? Wewe kama unataka kumpitia sema tu, mimi sijali wala nini. Hamna bwana, mimi siwezi. Mimi tayari na wewe, so sina haja ya kupepesa macho yangu kwingine. Okay. Tristan, niko tayari tuanze kuishi kama mke na mume. What? Unamaanisha kweli mke wangu? Hivi inaonekana kwamba na matani ama? Au ulitaka ni kucheleweshe ili uendelee kuwa unaongea na vidada vingine, si ndio? Nilivyosema hivyo alitabasamu na kuniambia ya kwamba oh, nakupenda Maida. Basi akanikumbatia pale. Mimi sikujibu. Nikazungusha tu mikono na kumkumbatia vizuri tu. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Niliona hii kujifanya sijui sijakupenda sana, mara oh tuvute vute muda sijui, mara oh sijui, mara oh nipe muda. We, shetani anaweza kukuonyesha rangi mpya ambayo hujawahi kuiona. So acha tuanze maisha tu. Hata hivyo tayari ni mume wangu, so hakuna namna ya haya tunafanya zaidi tu kupoteza muda tu. Basi baada ya kukubali kuanza maisha ya ndoa rasmi, Tristan akasema kwamba unajua nini mke wangu, nilikuwa naisubiria sana hii siku na natamani tuifanye kuwa ya kipekee sana. Kwanza nataka tuende sehemu ambayo itakuwa na kumbukumbu nzuri kwetu, ndio tufungue huu ukurasa. Na natamani first kiss yetu tukaipatie baharini. Akasema baharini juu ya maji ama ufukweni? Akasema majini. Nikamwambia we una wazimu nini? Yaani unataka kwenda kuhatarisha maisha yangu kisa nini? Kisa kumbukumbu? He. Baba, kila kitu kifanyike hapa hapa. Tukitoka hapa turudi nyumbani. Akaniambia acha uoga basi mke wangu. Kwani tutakuwa kwenye mtumbwi, kusema kwamba unaogopa kuzama? Tutakuwa bwana kwenye. Yaani kabla hata hajamaliza sentence yake nikamwambia we hata yani usijichoshe kabisa kunishawishi. Mimi na maji urafiki wetu uko bafuni kwenye bomba. Na ndio napenda sana. And of course mbali na kuoga lakini pia ufukweni napendelea kwenda. Ila naishaga huku tu juu juu. Sasa leo nataka kunipeleka huko majini ili weje? Kijana, una miadi na miungu yenu nini? Hapana, mimi siendi. Okay, basi juu ya jengo, yani tutafute hoteli kubwa yenye viwango vya juu, afu tuende kule juu kabisa. Subiri kwanza, yani kwani unataka kuchukua maisha yangu ama juu ya ghorofa ni tunatafuta nini yani? Aya, tumeenda kweli tukafanya hicho unachotaka.
Baadaye labda tukanogewa, mili kaishiwa pawa, tukadondoka. Haya, utaenda kusema nini huko kwa Mungu? Utasema yani siku zako zilikuwa zimefika ama umezifupisha tu kwa ujinga wako? Mimi siendi bwana. Na sio hapo tu, sehemu yoyote hatarishi siendi. We kama unaona kumbukumbu ni muhimu, nenda ubaki na kumbukumbu zako. Alicheka sana akaniambia, sikuwahi kujua kama wewe ni mwoga kiasi hiki. Nikasema wewe, hii haihusiani na uoga. Wewe unataka kitu cha pekee, fanya hivi, twende pale chini ya mti tukakisi, kisha turudi ndani. Acha vituko basi, chini ya mti kuna kitu gani special? Ha? Na wakiukata itabaki unakumbuka nini sasa? Kwa hiyo mti unaona kwamba unaweza kukatwa, kwani jengo haliwezi kubomolewa? Basi twende baharini, maana hakuna mtu wala kitu kinachoweza kuhamisha bahari. Mimi nahisi na chembe chembe za kijini ndani yako, ndo maana. Niliongea na kutaka kuondoka, akanishika mkono na kunirudisha kwake. Bila kutarajia akanikisi bwana. Nilipokea kwa mikono miwili. Wapenda nao wawili tukafurahia pale wewe. Tulivyomaliza maneno matamu yakapita na kukubaliana kwenda kulala hoteli nyingine kwa ajili ya kuizindua ndoa yetu. Basi tulishuka chini na kuzunguka maeneo yale mchana, na ulipofika muda wa lunch tukaondoka na kwenda ufukweni, nikiwa nimempatia sharti no kuingia majini. Alikubali na kufika huko tukaenjoy vya kutosha. Kisi zilikuwa ni za kumwaga tu. Taratibu muda wa maangamizi ukafika. Tukafunga safari hadi hoteli ambayo tulikubaliana kwenda. Kufika tukachukua room na kwenda. Baada ya mhudumu kuondoka tu, hakuna neno lililosikika. Kifuatacho ni kubariki ndoa, na tukahakikisha imebarikiwa haswa. Usiku ulipita kihivyo yani. Kesho yake kijana kanogewa. Akaomba tumalizie weekend pale. Mimi ni nani sasa kukataa raha? Nikamwambia sawa mchumba. So tukakaa zetu pale hadi weekend ilipoisha ndio tukarudi nyumbani. Hapo sasa na mifuko kibao ya vitu nilivyofanywa shopping. Basi bwana, tulifika nyumbani, akaniambia tangulia ndani, mimi nitakuja na hii mifuko. Bila neno nikamwacha na kuingia ndani. Halo, ile nimefika sebleni, nikakuta mama mkwe wamekaa na kijana wake pamoja na mkaa mwana. Kitendo cha Jovin kuniona tu, aliinuka kwa kasi ya 4G, akaja kuniweka kofi hilo. Naona lile la siku ile lilikuwa ni dogo, maana hii la leo ni riski zunguzungu. Nikaa naona watu wanne kwa mpigo. Sasa nikiwa bado naona wenge wenge, akaja kunivuta nywele kwa nguvu bwana. Hapo damu zishaanza kutoka puani. Kwa hasira akataka kuniweka ngumi. Nikasikia Jovin. Hakuna mwingine zaidi ya Tristan wangu. Tristan aliachia mifuko na kuja kwa kasi moja kwa moja, akafika akamkuda Jovin bila kuchelewa, akamshushia ngumi ujazo kilo 180. Kijana akaenda chini. Akamvuta na kuendelea kumpa kichapo. Mama mtu akabaki anapiga yowe tu. Mimi sikutaka, yani sijui nijifanye eti sijaumia eti we eti kwamba sijui niingilia ugomvi. No. Acha apate anachostahili. Kwanza niliona hapa ngoja nijifanye kwanza nimezimia. Tristan kuona nimezimia, alimwacha na kuja kunibeba mkuku mkuku hadi chumbani. Bila kuchelewa akanipa huduma ya kwanza. Nilivyoamka tu akaniacha na kwenda kuendelea alichoacha. Siku hii palikuwa hapatoshi. Bahati nzuri tu mzee Zacharia bwana aliwahi kufika. Kidogo tu ndo akawa ametuliza pale hali, ila pamoja na kufika kesi ilikuwa kubwa sana. Tristan alikuwa na hasira kali sana mpaka nikaogopa. Basi baada ya vurugu kuisha ikafika zamu yangu. Kwa nini sikuwahi kusema yote niliyokuwa nafanyiwa? Nikajitetea we na kumtuliza pale. Hakuchukua muda akatulia, ila ndo akasema kesho tunaondoka. Nikaona oho, kisasi changu nitaenda bila kukilipa, no. Kwa upole nikamsemesha pale kuwa tutulie walau kesho ipite, maana haitakuwa vizuri kuondoka na hasira. Raha ya kupendwa msikilizaji ni unasikilizwa. Akaniambia basi tutashinda kesho tu. Nikasema sawa mume. Basi kesho yake akaenda kazini. Hapo ameacha ametoa tamko nisiguswe kwa lolote. Na kweli wote walikuwa wananiangalia kwa kuniogopa. Sasa nikaona leo nitalipia makofi niliyopigwa. Hivyo nikasubiri muda wa chai, nikaenda kwa sebleni. Mabinti wakaweka chai mezani na vikombe nini vitatu, yani cha kwangu, cha mama na cha Jovin. Maana alikuwa hajaenda kazini. Haraka nikaenda kumimina chai yangu, kisha nikachukua unga wa vimbegu fulani hivi vya Kimasai hivi, vimbegu yani ukitafuna viwili tu utahara hadi ukome. Sasa kwa upande wao nikiwapondea vitano tu, kisha nikamimina kwenye chai na kufunika. Nadhani wataisoma namba. Nikaona ili dawa iwe, yani iwaingie vizuri kabisa, lazima wawe peke yao.
Haraka nikanywa chai kavu, kisha nikachukua funguo za gari na kuambia wadada twendeni sokoni. Nao bila kuuliza wakanifuata. Nikachukua pochi yangu na kutoka. Hapo nimeshaiba simu zao, wasije yani kuomba msaada. Basi bwana, nikafunga na milango hao tukasepa. Huku nyuma sasa wakanywa chai yao wenyewe. Nusu nyingi kitu kajibu. Watu wakaanza kujolea nyuma. Hii siku wakisahau niitwe mbwa, maana kule sio kuendesha. Ilifika muda wakashindwa kuinuka, wakaamua kubaki wamekaa ni vitu yani huku kushuka tu ni wa. Mimi bila pressure niliendelea tu kujizungusha huko mjini. Mara bwana tuingie kwenye mitumba, nawaambia chagueni mnachotaka. Ofa yani zilivyo sasa nzuri, wakasahau kama kuna bosi wao nyumbani na anatakiwa kupikiwa chakula. Tuizunguka tukaja kurudi nyumbani saa 10. Tunawaangalia wahanga hawana hali, wamelegea kama mlenda uliotiwa gadi. Kwa adabu nikaombwa ni wapeleke hospitali. Nani sasa? Mimi huyo. Aku sina ushirika na mtu. Nikawaacha na kuingia zangu chumbani. Kwa kuwa sasa nisharudisha funguo za friji, maana nilienda nazo. Basi wadada wakawapatia maji ya baridi. Ila ngoma wapi? Mwisho nikawahurumia wasije kufa bure, nikatoka na kwenda kuwanunulia dawa ya kuzuia kuhara. Hapo naongea na Tristan namueleza kama sio mimi vile ambaye nimetia dawa. Kiroho safi kabisa nikaja na kuwapatia dawa. Baada ya kama lisaa hivi ile hali ikakata. Ndo kupumua bwana. Mama mkwe akaenda kulala. Hapo ana hamu. Na mimi bila shida nikakaa zangu sebleni. Hapo nahesabu saa tu. Ilipofika saa 2 usiku nikajua tu lazima watakuwa wameamka ili kuja kula. Sasa cha kufanya ni kisasi cha mwisho tu. Nikaenda chumbani kwa mama mkwe, nikafunga mlango kwa nje na kwa wadada nao nikafunga. Maana muda huo walikuwa chumbani wakisubiri muda wa kula. Basi baada ya kufunga, yani baada ya kufunga milango yote isipokuwa tu wa Jovin, nikaenda kwenye main switch ya umeme na kuzima switch. Kisha nikaenda hadi chumbani kwa Jovin. Kufika alikuwa amelala fofofo. Nilichofanya nilimrarua fimbo 3 za mpigo. Ni wa wa wa. Alikurupuka na makelele. Nikaona mbona kama tatu ndogo, nikamweka zingine mbili. Akaanza, nani we, nani we? Kama unajiamini jitokeze, jitokeze. Sasa kujitokeza wewe kuweza. Taratibu nikanyata na kutoka nje. Nikajua tu atatoka hadi huku. So nikamwaga pale tu mafuta kidogo tumsaidie kuteleza. Kweli sekunde tu nikasikia puu. Kwa kuwa main switch ilikuwa upande mwingine, nikaenda kuwasha na kupitia nyuma. Nikaingia chumbani na kupanda kitandani, shuka liko wapi, nikajifunika kimya. Hazikupita dakika nyingi, ikasikika honi nje kuwa kuna mtu anakuja. Hakuwa mwingine zaidi ya mume wangu. Sasa alishangaa anashuka kwenye gari na kumkuta mdogo wake nje ya mlango huku akionekana kuogopa. Kwa jinsi ambavyo sasa alimkwaza Tristan kwa kumpigia kipenzi chake, hakutaka hata kumsalimia, akampita tu shwa. Maskini akamwahi kwa kumwambia, kaka usiende chumbani kuna mzimu. Tristan alimwangalia kama kituko vile na kuondoka moja kwa moja akaja chumbani. Alivyoona nimelala hakutaka kuniamsha, akanibusu pale na kuingia bafuni. Baadaye nikaletewa chakula na nikaamshwa pale nikala na kuambiwa nirudi kulala. Nitabisha nini sasa? Nikalala. Huko kwa Jovin na mama yake walikuwa hawaelewi nini kimetokea. Kunihisi ni mimi uongo, maana muda wote si nilikuwa chumbani. Basi wakalala bila kupata jibu. Ila moyoni mwa Jovin alihisi huenda karogwa na mabinti anaopita nao huko. Siku iliisha, kesho yake tukahamia kwetu. Kama tulivyoongea na mume wangu, nikamwacha mama mkwe nyumba, nikamwachia nyumba yake. Kwa neema ya Mungu tukaanza upya maisha yetu. Nakumbuka wiki moja baada ya kuhamia kwetu niliamua kwenda nyumbani, na sikuenda peke yangu jamani, nilienda na mume wangu. Kufika tukapokelewa vizuri kabisa, tukapewa na habari njema kuwa Sumaiya ametolewa barua. Kuuliza ni Mr. Matatu. Basi chaombea mie nikauliza ya kwamba kulikoni, kwani umeachwa? Akasema no, sijaachwa na nampenda sana tu, ila kuna muda kwenye maisha inabidi tu umwache unayempenda na uende kwa anayekupenda. Hadi kufikia hapo sikuwa na neno msikilizaji. Basi wiki zikapita, mahari ikatolewa, siku ya ndoa ikapangwa, na ilipofika akaolewa na kijana wa maana kabisa, nami nikapata mtu wa kumuita shemeji. Baba alifurahi sana kuona binti zake tumekuwa na tumeanza maisha yetu.
Kwa baraka na upendo akasema, wanangu mkawe vichwa na sio mkia, mkawe heri na mfano mzuri kwa watu. Tukasema amina baba. Basi maisha yaliendelea huku mimi na mama, yani mama mkwe, yani zikiwa bado haziivi. Na sio yeye tu, hata Jovin. Na kwa kuwa sisi ni familia moja, tunabaki kufukia tu mabifu yetu ndani ya mioyo. Ila upendo sijui kutembeleana haipo kabisa. Na siumia au kufikiria sijui kutengeneza sijui hilo swala. Mi naona ni sawa tu, maana wamechagua wao kutokunipenda. Sasa kwa nini jitese? Basi kikubwa ninachoshukuru ni mume wangu ananipenda na kunielewa basi. Hayo mengine mimi ni majaliwa tu. Jamani, hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Nipende tu kutoa shukrani zangu kwenu nyote mliokuwa nami mwanzo hadi mwisho wa hiki kisa. Na kabla sijaondoka, please naombeni mnaposali jamani, niombeni maana wivu utanitesa. Nasema tena wivu jamani, utaniua. Yaani umenijaa hadi naona yani kama nakuwa kero kwa kijana wa watu. Ila ndo ye mwenyewe anapenda kuniona nikiwa na wivu kwake. Jamani, bye bye.